That sin,
Si mwelekeo wa kukuondoa kutoka kwenye hiyo dhambi,
but direction to make you in more into that sin.
bali ni mwelekeo wa kukusababisha ukaingia vilindini kabisa kwenye hiyo dhambi.
Because he said they will rebel against God.
Maana anasema ya kwamba watafanya uasi dhidi ya Mungu,
But in that rebellion of asking for a king,
lakini katika huo uasi wa kuuliza mfalme, wanapaswa wamchague mfalme ambaye Bwana amewapa.
they should choose a king that God has given them. And we say when that time arrived,
Na tulisema wakati huo utakapowadia,
they chose the prophet Samuel, he chose Saul.
nabii Samueli alimchagua Sauli.
The Lord told him to choose Saul.
Bwana kama alimwambia kwamba akamchague Sauli.
And I said, if we want to understand why Jonathan died,
Na nilisema iwapo leo ungependa kuelewa sababu ambayo Yonathani alikufa, lazima tufuatilie historia yake.
we have to trace his history. Because Moses told them, it is the soul that sinneth that dies.
Kwa maana Mose aliwaambia ya kwamba ni nafsi ambayo imetenda dhambi itakayokufa.
But if I look at the life of Jonathan, I don't find sin that killed him.
Lakini ninapotazama maisha ya Yonathani, sipati dhambi yoyote ambayo ilipasa kumuua.
If anything, if you read the book of 2 Samuel,
Iwapo lolote lile, ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili,
when David is mourning the death of Jonathan,
wakati Daudi anaomboleza kifo cha Yonathani,
he praises him as a godly person.
anamsifu kama mtu ampendaye Mungu.
Hallelujah. You read the entire scripture.
Haleluya. Ukisoma andiko lote zima, maisha ya Yonathani, hakuna dhambi yoyote ambayo imetajwa pale, lakini mwishowe alifariki,
The life of Jonathan, there is no mention of sin. But he ends up dying. And it is a death caused by the judgment of God.
na ni kifo ambacho kilisababishwa na hukumu ya Mungu.
So I decided, let me look into this and find out why.
Hivyo basi nikaamua wacha niingie kwa vilindi kabisa kwa hili nikapate sababu kwa nini.
And that is how we ended up in the book of 1 Samuel chapter number 31.
Na ndio maana tulifika kwenye kitabu cha Samueli sura ya Samueli wa kwanza sura ya 31.
And in the book of 1 Samuel chapter 31,
Na kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 31 tuligundua jambo moja,
we discovered one thing. The people that killed Saul,
ya kwamba watu ambao walimuua Sauli, wale Wafilisti, kulikuwa na unabii
the Philistines, there was a prophecy when Samuel was raising Saul to be king.
wakati Samueli alikuwa akimwinua Sauli kuwa mfalme.
He told Saul, "You are the hand of deliverance of God from the Philistines."
Alimwambia Sauli ya kwamba wewe ndiwe mkono wa ukombozi wa kutoka kwa Mungu, kutoka kwenye mikono ya Wafilisti.
That simply means that it is Saul who will deliver the children of Israel out of the Philistine captivity.
Hiyo kimsingi yamaanisha ya kwamba ni Sauli ambaye atawakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa wa watu wa Filisti.
But shocking enough, the same Philistines are the one that killed him.
Lakini ya kushtua kabisa, hao Wafilisti sawia ndio tu waliomuua.
But the prophecy said, you must,
Lakini nabii alisema ya kwamba lazima utawakomboa wana wa Israeli.
you will deliver the children of Israel. So that right there, I raised another question.
Hivyo papo tu nikainua swali lingine, nikasema, je, yawezekana
I said, is it possible for God to give a prophecy over your life
kwa Mungu kupeana nabii juu ya maisha yako
and then the exact opposite of that prophecy happens?
na kisha kinyume kabisa cha huo unabii kitendeke?
Because I know you know the scriptures.
Kwa sababu najua kwamba ninyi mwajua maandiko, na Biblia inasema
And the Bible says, the word of the Lord does not return to him void.
ya kwamba neno la Mungu halimrejelei bure,
It must fulfill the purpose for which it was sent.
lazima likapate kutimiliza kusudi ambalo lilitumwa kwalo.
So I say, maybe it is an isolated incident.
Hivyo basi nikasema ya kwamba huenda ikawa ni jambo ambalo lilikuwa limefichika, limefanyika mara moja tu.
Limefanyika mara moja tu. I said, let me go into scripture and try to find out, are there other people that prophecy was given over their lives and the opposite of prophecy happened?
Nikasema wacha niingie kwenye andiko na nikajaribu kugundua, je, kunao watu wengine ambao unabii ulipeanwa juu ya maisha yao na kinyume cha huo unabii kikatendeka?
Watu wangapi wako na mimi mpaka hapo? I'm just trying to bring all of us to the same page and then I enter into today's message.
Ninajaribu tu tukaingie wote kwenye ukurasa moja ili tukaingie kwenye awamu ya siku ya leo. Hivyo basi
So now I am looking for people in the Bible
ninawatafuta watu kwenye Biblia ambao Mungu aliwapa unabii,
who God gave them a prophecy, but the opposite of what God said happened.
lakini kinyume cha kile ambacho Bwana alisema kikatendeka.
Hallelujah. We went to the book of Genesis chapter number 4.
Haleluya. Tukaingia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4.
And there we found two brothers, Cain and Abel.
Na hapo tukakutana na ndugu wawili, Kaini na Abeli,
And they were offering sacrifice before the Lord.
na walikuwa wakitoa dhabihu mbele za Bwana.
And I told you, this Cain and Abel, they used to take the sacrifice at the feet of Jehovah.
Na niliwaambia ya kwamba huyu Kaini na Abeli walikuwa wakipeleka dhabihu miguuni pa Yehova.
Hallelujah.
Haleluya.
And when they offered sacrifice, the one of Abel was accepted, the one of Cain was denied.
Na walipotoa dhabihu ya Abeli ilikubalika, naye ya Kaini ikakataliwa.
And then right there, I found another Prophecy of which the opposite happened.
Na kisha papo hapo nikapata unabii ambao kinyume chake ulitendeka.
If you read the book of Genesis chapter number 4,
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4,
you will hear God telling Cain,
utamsikia Mungu akimwambia Kaini
"Sin is crouching at your door."
ya kwamba dhambi inakuja kwenye lango lako.
Ah, inavizia. It's crouching at your door.
Dhambi inaivizia mlangoni pako.
Inavizia.
Inavizia.
Say it again.
Ya kwamba dhambi inavizia mlangoni pako.
And you must overcome it.
Na lazima ukapate kushinda.
Did you hear that word?
Je, ulisikia neno hilo?
The word was must.
Neno lilikuwa lazima.
God said he must overcome it.
Mungu alimwambia kwamba lazima akapate kuishinda.
Did he overcome it?
Je, alishinda?
Did he overcome it?
Alishinda?
No.
Hapana.
He ended up killing his brother.
Mwishowe alimuua ndugu yake.
So, the second place I found somebody
Sehemu ya pili ambapo nilipata ambaye alipewa unabii, lakini kinyume chake kikatendeka.
who was given a prophecy, but the opposite happened. So now I have two people.
Hivyo basi nao watu wawili.
I have Saul and I have Cain.
Nina Sauli na ninaye Kaini.
I said no.
Nikasema hapana.
Let me look for another one.
Wacha nikatafute mwingine.
I found someone called Mrs. Lot.
Nikapata mtu mwingine aitwaye mke wa Loti.
The prophecy said, from the mouth of the angel, "I can do nothing until you get to that city.
Unabii ulisema kutoka kwenye kinywa cha malaika, siwezi fanya lolote hadi wakati ambapo utafikia huo mji.
But I am sure she turned into a pillar of salt right there.
Lakini nimeshangazwa, Aligeuka kuwa mnara wa chumvi papo hapo.
What happened to the prophecy that she must get to the city first?
Nini ambacho kilitendekea unabii ya kwamba lazima angefika kwenye mji kwanza?
So I started seeing a pattern in scripture.
Hivyo basi nikaanza kuona ule mchoro kwenye andiko.
And then I asked myself,
Na kisha nikajiuliza mwenyewe,
then what is it about these people?
Lakini kisha basi je, ni nini kuhusu hawa watu?
And then I said, maybe that is the Old Testament.
Na kisha nikasema huenda ikawa hiyo ni Agano la Kale.
So I said, let me go to the New Testament and see if the same thing repeats itself.
Nikasema wacha niingie kwenye Agano Jipya nione iwapo jambo lilo hilo lilijirudia.
I went to the very first church.
Nikaingia kwenye kanisa la kwanza kabisa,
The one that Jesus himself was the senior pastor.
ambaye Yesu mwenyewe alikuwa mchungaji mwandamizi pale.
A church of 12.
Kanisa la wale 12.
Can you imagine Jesus was pastoring a church of 12 for 3 years?
Je, unaweza kuwazia kwamba Yesu alikuwa akihudumia kanisa la watu 12 kwa miaka 3?
No, don't confuse the scripture. Crusade ndio ilikuwa na watu wengi, lakini kanisa yake ilikuwa na watu wangapi? Watu wangapi? Tukibaki 50 hapa Kamulu unatoroka unasema tuko wachache. Yesu alifunza 12. Salimiana kwa lazima. Najua nimekuguza. Najua. 12 people.
Watu 12.
And he was at the Mount of Olives.
Na alikuwa kwenye mlima wa Mizeituni.
And he was telling them, when he was giving them the interpretation of Mark chapter 4,
Alikuwa akiwaambia alipokuwa akiwapa kule kuelezewa kwa kitabu cha Marko sura ya 4, alisema
He said, to them it is given in parables,
kwa wao imepeana kwenye mifano, lakini kwenu nyinyi,
but to you, au you wenye anaongelea Judas ako hapo ndani, si ndio?
au ninyi ambao anazungumzia Yudasi yuko pale ndani, alisema lakini kwenu ninyi
He said, but to you it is given openly because the kingdom belongs to you.
imepewana kwenu wazi, kwa maana ufalme ni wenu.
Judas aliambiwa na Yesu ufalme ni wake.
Yudasi aliambiwa na Yesu kwamba ufalme ni wake.
Did Judas enter the kingdom?
Je, Yudasi aliingia kwenye ufalme?
Did he enter?
Je, aliingia?
But Jesus said the kingdom is for you.
Lakini Yesu alisema ya kwamba ufalme ni wako, ni wenu.
At that point I got worried.
Kwa wakati huo nikapata kwa maana ninamjua mtu ambaye ameambiwa kwa mara kadhaa,
Because I know of a person who has been told severally, I bless you with eternity, you must enter.
ninakubariki na umilele kwamba lazima uingie.
Now my senses came sharp now because there is prophecy in Bible.
Sasa hisia zangu zikaingia kwa kumaanisha kabisa kwa maana kuna unabii kwenye Biblia, lakini kinyume chake chatendeka.
But the opposite is happening. I know of another person seated here
Ninamjua mtu mwingine ambaye ameketi hapa
who has been told by the mega prophets of Yahweh, I have blessed you with eternity, you must enter.
ambaye ameambiwa na manabii wakuu sana wa kutisha wa Yahweh kwamba nimekubariki na umilele, lazima uingie.
Do you start seeing the danger now?
Je, unaanza kuona hatari sasa?
Because it is in scripture.
Kwa maana iko kwenye maandiko.
You know, doctrine does not come by one scripture.
Unajua mafundisho,
Doctrine comes by many scriptures.
Mafundisho hayakuji kwa andiko moja, yanakuja kwa maandiko mengi.
So, if I can get many scriptures in the Bible that say one thing, that means that thing is doctrine.
Iwapo naweza kupata maandiko mengi kabisa ambayo yanaelezea jambo moja, hiyo yamaanisha kwamba hilo jambo ni mafundisho.
So right there we came up with a subtopic.
Hivyo maana pale tukakuja na mada ndogo,
And the subtopic we came up there with is prophecy versus character.
na mada ndogo ambayo tulikuja nayo pale ni unabii dhidi ya tabia.
I wanted to know This was my personal Bible study.
Nilitaka sana kujua. Hii ilikuwa somo langu la kibinafsi la Biblia.
I wanted to know, does character affect prophecy or does prophecy affect character?
Nilitaka kujua, je, tabia huathiri unabii ama ni unabii ambao huathiri tabia?
Because prophecy has been given.
Kwa sababu unabii umekwisha peana, kinywa cha Mungu kimekwisha nena, lakini kinyume chake kimetendeka.
The mouth of God has spoken. But the opposite has happened. Hallelujah.
Haleluya.
And then I said, I want to look in the Bible
Na kisha nikasema ninataka niangazie kwenye Biblia nipate kuona
and see these two things, how do they come together?
haya mambo mawili yawezaje kuja kwa pamoja.
And then we went deeper into it now.
Na kisha tukaingia kwa vilindi kabisa ndani mwake sasa.
And I realized in the Bible there are three things that you can easily confuse:
Nikagundua kwenye Biblia kwamba kuna mambo matatu ambayo kabisa waweza kuyachanganyikiwa: unabii, ahadi na ule mtazamo.
prophecy, promise, and perception. Those three things can easily mess you up in scripture.
Hayo mambo matatu yaweza kukukosea kabisa kwenye maandiko, yaweza kukupotosha.
You might think
Waweza kuwazia,
that promise and prophecy is same thing.
unaweza kuwazia kwamba ahadi na unabii ni jambo moja,
And you might think perception
na kisha waweza kuwazia kwamba mtazamo ni unabii.
is prophecy. So we went into defining those three.
Hivyo basi tukaingia kuelezea hayo hizo tatu.
Because I said, before I get to whether character affects prophecy or not,
Kwa maana nilisema kabla niingie iwapo tabia huathiri unabii au la,
first of all, I want to define prophecy.
jambo la kwanza kabisa ningependa kuelezea unabii ni nini.
But I realized there are two other things that are closely linked to prophecy.
Lakini nikagundua ya kwamba kuna mambo mengine mawili ambayo ni ya ukaribu kabisa na unabii.
So if I define the three and get their differences, I'll be in a good position.
Iwapo nitaelezea hayo matatu na nikapata utofauti wao, nitakuwa kwenye sehemu nzuri kabisa.
So we said, prophecy.
Hivyo basi tukasema unabii,
I am bringing everyone on board because I know there are some who have heard this. But we said, prophecy is the prediction about the future.
ninaleta kila mtu, tulisema unabii ni kule kuelezea kuhusu mambo yajayo.
That is how we define prophecy.
Hilo ndilo ambalo tulielezea unabii, kuelezea kuhusu mambo yajayo.
Prediction about the future. And then we said, prophecy depends on God alone.
Na kisha tukasema ya kwamba unabii hutegemea Mungu peke yake.
Prophecy is the section of God alone without influence of man.
Unabii ni awamu ya Mungu peke yake bila kushawishiwa na mwanadamu.
That man cannot ask for prophecy.
Ya kwamba mwanadamu hawezi kuuliza unabii.
Man cannot tell God, speak now. No.
Mwanadamu hawezi kumwambia Mungu ya kwamba ongea sasa, hapana.
Hallelujah.
Haleluya.
And I gave you an example in the book of Acts chapter number 1.
Nikawapa mfano kwenye kitabu cha Mitume sura ya kwanza.
When the disciples are saying, tell us, when will you give us the kingdom?
Na wanafunzi wanasema ya kwamba tuambie ni wakati upi utakapotupa ufalme.
And what does he tell them?
Na anawaambia nini?
He says, the times and seasons are not for you to know. Those ones belong to the Father.
Anasema ya kwamba nyakati na majira sio yenu mkapate kujua, hayo ni ya Baba mwenyewe.
You can't push God to give prophecy.
Hauwezi ukamsukumia Mungu akapate kupeana unabii.
No. That is why this thing going out here, come I prophesy to you, that's a lie.
Ndio maana hili jambo la kwenda huku nje ya kwamba njoo hapa nikakutabirie, huo ni uongo.
That is called the spirit of divinity.
Huo anaitwa roho wa uchawi.
Uchawi. Because God does not speak like that.
Kwa sababu Mungu hazungumzi namna hiyo.
He is a king.
Yeye ni mfalme.
A king speaks when he wants to speak.
Mfalme huongea wakati ambapo anataka kuongea.
So we say prophecy depends on the sovereignty of God.
Hivyo basi tulisema kwamba unabii hutegemea ukuu wa Mungu.
And then we define promise.
Na kisha tukaelezea ahadi.
We say promise
Tukasema kwamba ahadi
is an assurance
ya kwamba ahadi ni hakikisho
that something will happen.
ya kwamba jambo litatendeka.
It's an assurance that something will happen.
Ni hakikisho kwamba jambo litatendeka.
I know previously I gave longer definitions.
Najua ya kwamba hapo awali nilipeana maelezeo marefu ya kwamba ahadi ni hakikisho ya jambo ambalo litatendeka.
So, promise is assurance that something will happen. And I said in the Bible, there are three major promises.
Na nilisema kwenye Biblia kuna ahadi tatu kuu:
The Abrahamic promises, the Davidic promises, and which one?
ahadi ya Abrahamu, ahadi ya Kidaudi
And which one? And the church promises.
na ile ahadi ya kanisa.
And we say there are two types of promises.
Na tulisema kwamba kuna aina mbili za ahadi.
We say there is the covenantal promises,
Tulisema ya kwamba kuna ile ahadi
ya agano, and then the non-covenantal promises.
ya agano, na kisha kuna ahadi isiyo na agano.
I know I'm going fast because I'm trying to get where I'm supposed to be.
Najua kwamba naenda kwa haraka kwa maana napaswa nifike mahali ambapo nilitaka.
So we say covenantal promises.
Hivyo nilisema ya kwamba zile ahadi za kiagano, hiyo kimsingi inamaanisha ya kwamba hizi ni ahadi
That simply means these are promises that are based on an agreement between two parties
ambazo ziko na kukubaliana kati ya watu wawili
or groups.
au vikundi,
Two parties or two groups.
watu wawili ama vikundi viwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Are we still here?
Je, tungali hapa?
And I know I gave scriptures when I was doing that.
Na najua kwamba nilipeana maandiko wakati ambapo nilikuwa nafanya hilo.
So we've said covenantal is based on agreement between two people.
Hivyo basi nilisema ile ya kiagano ni kati ya watu wawili.
So all the Davidic promises, all the Abrahamic promises,
Hivyo basi ile ahadi zote za Kidaudi na ahadi zote za Abrahamu, hizo ni ahadi za kiagano.
those are covenantal promises. And I said, in a promise that is dependent on a covenant,
Na nilisema ya kwamba katika ahadi ambayo inategemea agano,
when the covenant breaks, the promise is null and void.
wakati ambapo agano linavunjika, basi nalo ahadi basi halipo.
Hallelujah.
Haleluya.
The promise depends on the fulfillment of the covenant.
Ile ahadi inategemea kutimilizwa kwa agano.
And then we say, the non-covenantal promises.
Na kisha tukasema ahadi isiyo na agano,
These ones depend on the personality of the person giving the promise.
hizi hutegemea ule ubinafsi wa mtu ambaye anapeana unabii, ile ahadi
Ubinafsi? Ubinafsi really? It depends on the personality.
inategemea ule utu, inategemea utu wa mtu ambaye anapeana ahadi.
Yeah, utu wa mtu. The one. And we say that one,
Na tulisema ya kwamba hizo
is, and when we brought it into the Bible, we say covenantal promises, they depend upon the nature of God.
wakati ambapo tulipozileta kwenye Biblia tulisema ya kwamba ahadi za kiagano zinategemea asili ya Mungu,
They depend on the nature of God.
zinategemea asili ya Mungu.
And then I asked a question.
Na kisha nikauliza swali,
Is rapture a prophecy or a promise?
je, unyakuzi ni unabii au ni ahadi?
You know, ignorant Christians don't enter heaven. So you need to know.
Unajua kwamba Wakristo wa kupuuza hawaingii mbinguni.
So is it a prophecy or is it a promise?
Hivyo basi, je, ni unabii au ni ahadi?
And I distinguished the two.
Na niliweza kuelezea hayo mawili, nikasema
I said, the coming of the Messiah is a prophecy.
ya kwamba kuja kwa Masihi ni unabii.
It was said from Genesis 3:15.
Ilisema kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo 15.
But the rapture is a promise.
Lakini unyakuzi ni ahadi.
And I said, let me quantify that.
Na nikasema wacha nikaitie uzito zaidi.
Let me give it more weight. I said, a prophecy can be given about a person who is not yet even born.
Nikasema kwamba unabii unaweza kupeanwa kuhusiana na mtu ambaye hata bado hajazaliwa.
Can I give you an example?
Je, naweza kuwapa mfano?
Can I give you an example?
Je, naweza kuwapa mfano?
When the Messiah came in the manger,
Wakati Masihi alipokuja kwenye hori la ng'ombe,
some of those prophecies are 3,000 years old before he was born.
baadhi ya hizo nabii ni za miaka 3,000 kabla Yesu kuzaliwa,
The prophecy of the destruction of the Amalekites.
ya kwamba ule unabii wa uharibifu wa Waamaleki,
That prophecy was given and then it was fulfilled after 400 years.
huo unabii ulipeana na kisha ukatimilizwa baada ya miaka 400.
So prophecy can be given and the person to fulfill it has not even been born.
Hivyo basi unabii waweza kutolewa na mtu ambaye atakaotimiliza huo unabii angali hajazaliwa, lakini
But a promise requires the person you are giving the promise to to be present.
ahadi inahitajika yule mtu ambaye unampa hiyo ahadi kwake awe pale.
So the rapture cannot be a prophecy.
Hivyo basi unyakuzi hauwezi kuwa unabii.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu ilipeanwa kwa kanisa.
Because it was given to the church. Jesus waited until the church came to being, then said the rapture.
Yesu alisubiri hadi wakati ambapo kanisa litakuwepo ndipo akasema unyakuzi.
Tuko pamoja wapendwa? Are we still on the same page?
Je, tuko kwenye ukurasa moja?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the rapture is a what?
Hivyo basi unyakuzi ni ahadi.
The rapture is a promise. And the coming of the Messiah is a prophecy.
Unyakuzi ni ahadi. Na kuja kwa Masihi ni unabii.
Hebu salimia jirani mwambie, kwa sababu hapa naona ni kama najihubiria sasa. Masihi anasema repeat again. Let me say it.
Wacha niseme tena.
The rapture of the church is a promise.
Unyakuzi wa kanisa ni ahadi.
The coming of the Messiah is a prophecy.
Kuja kwa Masihi ni unabii.
And I have said, the reason why the rapture is a promise,
Na nimesema sababu ambayo unyakuzi ni ahadi
it is because it was given when the church appeared.
ni kwa sababu ilitolewa wakati ambapo kanisa lilijitokeza.
And the coming of the Messiah is a prophecy
Na kuja kwa Masihi ni unabii,
because it was given even before the Messiah came.
kwa sababu ilitolewa hata kabla ya kuja kwa Masihi.
Sasa ukisoma Biblia, si umejua sasa vile ya kutofautisha kati ya unabii na ahadi, si ndio? Yes. So promises, ule mwenye unapatia ahadi lazima akue hapo. Sasa hiyo ndio inakuambia that is one reason why the church is a mystery in the Old Testament.
Hiyo ni sababu moja ambayo kanisa ni siri kabisa kwenye Agano la Kale.
Okay, let's not go that direction. If I go there, we will potea. So, and then now, we enter this thing called perception.
Iwapo tutaenda kwenye huo mwelekeo tutapotea. Na kisha sasa tukaingia kwenye jambo hili liitwalo mtazamo.
And I say, that is where I'm going to spend time.
Hapo ndipo ambapo nitatumia wakati wangu mwingi pale.
Perception.
Mtazamo.
Hallelujah.
Haleluya.
So now we are entering today's message.
Hivyo basi tunaingia kwenye ujumbe wa siku ya leo.
Wangapi wameshika introduction mpaka hapo? I know nimekimbia.
Wangapi wameshika utangulizi hadi wakati huu?
Thank you. Now, can we enter into the message now?
Sasa je, tutaweza kuingia kwenye ujumbe sasa?
Are we ready now?
Je, mu tayari?
Hamunijibu jamani. Unajua mimi si mhubiri, mimi ni mwalimu. So class ikinyamaza is either wamelala ama wana daydream. So ni gani? Uliza jirani, are you daydreaming ama umelala? Okay, amuongeleshani kwani umekaa karibu na adui? Okay, Biblia imesema samea adui yako. Haya, salimia yeye msameane, alafu sasa tuanze kuongea. Okay. Perception.
Mtazamo.
What is perception?
Je, mtazamo ni nini?
Perception, it is using sensory information
Mtazamo ni kutumia ujumbe wa kihisia
to understand and interpret your environment.
kuelewa na kuelezea mazingira yako.
Let me say it again.
Wacha niseme tena.
Perception
Mtazamo
is using sensory information
ni kutumia ule ujumbe wa kihisia
to understand and interpret your environment.
ili kupata kuelewa na kuelezea mazingira yako.
Sensory information.
Ule
Hisia.
hisia, yale ujumbe wa hisia.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me say it again.
Wacha niseme tena.
Perception. Okay.
Mtazamo.
Wacha niende pole pole. Si ndio? Wacha niende pole pole. Amen. Thank you. Nimeongezewa 20 minutes, so I think now I can relax.
Hakika sasa naweza kuwa na utulivu kidogo.
Kuna chakula, piga makofi, nimeongezewa 20 minutes. Utakula church. Kuna food, piga tu makofi. Najua hutaki kupiga makofi, nimeongezewa time ya neno. Ni sawa. I will encourage myself in my God.
Nitajihimiza mwenyewe na Mungu wangu.
So let me say it properly.
Hivyo basi wacha niseme hiyo.
Perception is using sensory information
Mtazamo ni kutumia hisia za ujumbe wa hisia
to understand
kupata kuelewa
and interpret your environment.
na kuelezea mazingira yako.
To understand and interpret your environment.
Kuelewa na kuelezea mazingira yako.
That is perception.
Huo ndio mtazamo.
To understand and interpret
Kuelewa na kuelezea mazingira yako.
your environment. So, the thing I want to explain there
Hivyo basi jambo ambalo nataka nielezee pale, basi ujumbe wa hisia ni nini?
is what is sensory information? Najua hata kama hukupitia shule, unajua senses ni nini, najua, si ndio?
Najua hata kama hukupitia shuleni unajua hisia ni nini.
How many senses does a human being have?
Je, mwanadamu ana hisia ngapi?
Ni ngapi? Ni tano. Si ndio? We have the sense of, sikia mtu aseme sense of seeing. Sense of? We have sense of sight, right?
Tunazo hisia za kuona.
Sasa andika hapo. I want you to understand perception.
Nataka uelewe mtazamo.
So number one, we have sense of sight.
Hivyo basi ya kwanza tunayo hisia za kuona.
That's number one.
Hiyo ni ya kwanza.
Number two, we have sense of hearing.
Nambari ya pili, tunazo hisia za kusikia.
Don't worry, there is a truckload of scriptures hapa mbele.
Usijali kulalo kumejaa lori mzima ya maandiko pale.
Lori mzima ya maandiko. Number three, sense number three.
Hisia nambari ya tatu,
We have a sense of Taste.
Tuna hisia za kuonja.
That's number 3.
Hiyo ni ya tatu.
Number 4, you have sense of smell.
Nambari ya nne, tuna hisia za kunusa.
Haya, andika ya mwisho. Si hata ulisema ni tano, andika ya mwisho. Sio exam, unaweza angalia jirani. Ama yeye pia yuko. Haya, wacha niwasaidie. Sense of touch.
Na kisha hisia za kuguza.
Sense of sight, you use your eyes.
Hisia za kuona, unatumia macho yako, sivyo?
Right? Si ndio? Si unaonanga na macho. Sense of hearing, you use your ears.
Hisia za kusikia unatumia masikio yako.
Sense of taste, what do you use for taste?
Hisia za kuonja unatumia nini?
Unatumianga nini? Yeah? Unatumia mdomo. Unatumianga ulimi, si ndio? Yes. So the sense of taste, tongue.
Unatumia ulimi. Hivyo basi hisia za kuonja ni ulimi, sio mdomo.
Sio mdomo, tongue. Ulimi.
Ulimi.
And then you have sense of hiyo ingine ni gani? Smell.
Na kisha una hisia za kunusa harufu, unatumia mapua.
Your nose. And then you have the sense of touch.
Na kisha una hisia za mguso.
Unatumianga nini kwa sense of touch? Unatumia nini? Eh? Hands. Unatumianga nini kwa sense of touch? Unajua kuna watu wanasema hands, ndio? So kuna watu they cannot feel anything with their face.
Kuna watu ambao hawezi kuhisi chochote katika nyuso zao.
Sense of touch is skin. Anywhere there is skin, there is sense of touch. Si mkono peke yake.
Hisia za kuguza, kuna mahali popote ambapo kuna ngozi, kuna hisia za kuguzwa.
But unajua Wakenya tunasikianga na every part of our body. Unakanyaga kitu unasema ni nini hiyo nimesikia kwa mguu? Inaitwa hisia. Inaitwa touch, sio kusikia. Si tumeanza kusikia njaa. Bwana Yesu asifiwe. So you have those five senses.
Hivyo basi unazo hisia tano.
That is going to be very important in our topic today.
Hiyo inaenda kuwa ya muhimu kabisa katika mada zetu.
Why?
Kwa nini?
Because everything you have mentioned is what makes you a proper functioning human being.
Kwa sababu kila kitu chote ambacho umetaja ndicho ambacho kinakusababisha mwanadamu ambaye anafanya kazi ipasavyo.
If one of the senses is not working, tunasemanga disabled, si ndio?
Iwapo mojawapo ya hisia hazifanyi kazi, basi tunasema ya kwamba hajiwezi.
So for you to become a functional, let me say functional, not proper, a functional human being,
Hivyo basi kwako wewe ukafanyike mwanadamu ambaye anaweza kutenda kazi vyema,
your five senses must be working efficiently.
hisia zako tano lazima ziwe zinafanya kazi kwa ubora zaidi.
Si ndio? So that means essentially that is what makes you human.
Kimsingi hicho ndicho ambacho kinakusababisha wewe kuwa mwanadamu.
And as we go on, you're going to realize
Na tunapoendelea unaenda kugundua
the worst enemy of your salvation is called perception.
ya kwamba adui mbaya zaidi wa wokovu wako anaitwa mtazamo.
We'll get there.
Tutafika pale.
So, senses
Hivyo basi
depend on experience.
hisia hutegemea ule ujuzi au maarifa.
Sio ujuzi hapana. No. Senses depend on experience. What you have gone through in life is what informs your senses.
Hisia hutegemea maarifa, yaani kumaanisha ya kwamba yale ambayo umepitia katika maisha ndio ambayo yanaelezea hisia zako.
What do I mean?
Je, inamaanisha nini?
Last time I gave the example of a baby.
Wakati uliopita nilikupa mfano wa mtoto.
When they touch a flame,
Wakati ambapo wanaguza moto,
that information that is gotten from the skin is registered in the brain.
huo ujumbe ambao wamepata kutoka kwenye ngozi unawekezwa kabisa kwenye ubongo.
So the next time they see a flame, they don't touch.
Hivyo wakati mwingine watakapoona moto hawataguza.
Why?
Kwa nini?
Because of the sensory information that was stored.
Kwa sababu ya ujumbe wa hisia ambao uliwekezwa kwenye ubongo.
Bwana Yesu asifiwe. So that means senses depend on experience.
Hivyo basi hiyo inamaanisha ya kwamba hisia hutegemea maarifa.
And there is no human being on this earth
Na hakuna mwanadamu yeyote humu duniani
that is more experienced than the devil.
ambaye ana maarifa mengi zaidi kumpita shetani.
Why?
Kwa nini?
Before the Garden of Eden, he was there.
Kabla ya bustani la Edeni alikuwepo.
So kama ni maarifa ako nayo kukushinda.
Hivyo basi iwapo ni maarifa ako nayo kukushinda.
Why?
Kwa nini?
Because experience is based on age.
Kwa sababu maarifa yanawekezwa kwenye umri.
The older you are, the more experience you have.
Jinsi zaidi ulivyo na umri mwingi ndivyo ambavyo una ujuzi mwingi Kwa nini?
Why? Because the older you are, the more things you have gone through.
Kwa sababu jinsi ambavyo umezeeka zaidi ndivyo ambavyo umepitia mambo mengi.
So that means you cannot be old, you cannot be more experienced than the devil.
Hivyo basi yamaanisha hauwezi kuwa na ujuzi zaidi kumpita shetani.
So if senses depend on experience,
Hivyo basi iwapo hisia zinategemea yale maarifa
and the devil is more experienced,
na shetani ana maarifa mengi zaidi,
what happens to a Christian that bases their salvation on senses?
je, nini ambacho kinamtendekea yule mtu Mkristo ambaye anategemea wokovu wake katika hisia?
Have you started seeing the danger?
Je, umeanza kuziona hizo hatari?
Inategemea maarifa, na shetani ndio ako na maarifa mingi kukushinda. So kama wewe ni Mkristo mwenye unategemeanga vitu unaona, unasikia ama vile unahisi, do you see how the devil can mess you up?
Je, unaweza wakati jinsi ambavyo shetani anaweza kukupotosha?
Hallelujah.
Haleluya.
So I wrote down 5 things here.
Hivyo basi nikaandika mambo tano hapa.
I said, I want to look at what perception has done concerning these 5 things.
Nikasema ya kwamba ninataka nipate kuangazia kile ambacho mtazamo imetenda kutoka kwenye haya mambo matano.
And my lead scripture on this perception is the book of John chapter number 5 verses 31.
Na andiko letu la mwongozo katika huu mtazamo ni kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 31.
Before I give you the 5 things, and then if the Lord allows, we discuss 2 things and then we are done.
Kabla niwape hayo mambo matano, na kisha iwapo Bwana ataturuhusu tujadiliane mambo mawili kisha tumalize.
Because I know I have already discussed some 2 things elsewhere.
Bwana najua kwamba tayari nimeelezea mambo mawili mahali pengine.
The book of John chapter number 5
Kitabu ni Yohana sura ya 5.
verses, let me begin from verse 35
Wacha nianzie mstari wa 35 kwa sababu ya muda.
because of time. Okay, let's begin 33.
Tuanzie mstari wa 33.
He says, you have sent to John and he has testified to the truth.
Anasema, mlituma wajumbe kwa Yohana naye akashuhudia juu ya ukweli.
Not that I accept human testimony, but I mention that that you may be saved.
Si kwamba na ukubali ushuhuda wa mwanadamu, la, bali ninalitaja ili kusudi ninyi mkapate kuokolewa.
When chapter 5 is beginning,
Wakati sura ya 5 inapoanza,
the Pharisees are questioning the divinity of Christ.
Mafarisayo yanaelezea uungu wa Kristo.
They are questioning it.
Wanauliza maswali.
They are asking, how can a mortal man claim to be God?
Wanauliza ya kwamba mtu wa kufa awezaje kudai kwamba yeye ni Mungu?
This is the carpenter's son, and he is saying he is the son of God.
Huyu ni mwana wa seremala na anadai ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
And so, chapter 5 is Jesus having a back and forth with the Pharisees about him being God.
Na hivyo sura ya 5 ni ya kwamba Kristo anapata kuwa na majadiliano na Mafarisayo kuhusu kwamba yeye ni Mungu.
And then from verses 31 downwards,
Na kisha kuanzia mstari wa 31 kwenda chini hadi 45,
up to 45, Jesus starts showing us why the Pharisees cannot accept that he is God.
Yesu anaanza kutuelezea kwa nini Mafarisayo hawezi kukubali ya kwamba yeye ni Mungu.
And he says, you sent for John.
Na anasema ulituma Yohana,
Sasa watu wameanza kutumia the sense of sleep. You sent for John.
ya kwamba mlimtuma Yohana
And John testified about the truth.
na Yohana akashuhudia kuhusu ukweli.
And I said, if you understand that scripture, he's saying,
Na nilisema iwapo unaelewa hilo andiko, anasema ya kwamba Yohana aliwaambia kuhusu Kristo,
John told you about Christ. Because one of the names of Christ is the truth.
kwa maana mojawapo ya majina ya Kristo ni ukweli.
So he's saying, but I don't accept human testimony.
Hivyo basi anasema, lakini mimi sikubali shuhuda za wanadamu, lakini ushuhuda wa Yohana ule ulipaswa kuwa umeokoa.
But the testimony of John should have saved you. What does that mean?
Je, hiyo yamaanisha nini?
Is Jesus saying he doesn't want the testimony of John?
Je, Yesu anasema ya kwamba hataki ushuhuda wa Yohana?
No.
Hapana.
He is telling them, when you went to John, what happened?
Anawaambia wakati ambapo mlimwendea Yohana, kile ambacho kilitendeka,
John was testifying about Christ through the Holy Spirit.
Yohana alikuwa akishuhudia kuhusu Kristo kupitia Roho Mtakatifu.
So he was saying, the problem is this.
Hivyo basi alikuwa akisema ya kwamba shida ni hii,
Your ears have told you you are listening to a human being.
masikio yenu yamewaambia ya kwamba mnamsikiza mwanadamu, na hiyo ni mada ya kwanza,
And that is topic number 1. Perception and the word of God.
ya kwamba mtazamo na neno la Mungu.
That is one of the 5 things I want to look at.
Hiyo ni mojawapo ya mambo tano ambayo ningependa tuangazie.
Because he's saying, when the Pharisees were listening to John,
Maana anasema wakati Mafarisayo walikuwa wakimsikiza Yohana,
they thought they were listening to the testimony of a human being.
waliwazia kwamba walisikiliza ushuhuda wa mwanadamu, lakini anasema
But he's saying that testimony has the power to save them.
ya kwamba huo ushuhuda ulikuwa na nguvu ya kuwaokoa.
Which means it is Testimony of a human being.
Inayomaanisha kwamba sio ushuhuda wa mwanadamu.
But because they were looking at John,
Lakini kwa sababu alikuwa akimtazama Yohana,
they said, "Ah, these are the words of John."
akasema ya kwamba au yeye ni maneno ya Yohana.
And then my question became this.
Na kisha swali langu likafanyika hili:
When you hear a pastor preaching,
wakati ambapo unamsikia mchungaji akihubiri,
are you hearing the pastor or are you hearing the word of God?
je, unamsikiza mchungaji ama unalisikia neno la Mungu?
Do your ears tell you you are listening to man or God?
Ya kwamba je, masikio yako yakwambia ya kwamba unamsikiza mwanadamu ama Mungu?
Because you hear after the sermon, alinihubiri, alisema maneno yangu.
Kwa maana unasikia baada ya ujumbe ya kwamba alinihubiri, alisema maneno yangu.
So who are you listening to?
Hivyo basi wewe ulikuwa ukimsikiliza nani?
Inaitwa perception.
Inaitwa mtazamo.
Masikio yako imekuambia mwenye alikuwa anakuongelesha ni nani? Ni binadamu. Na maneno alikuwa anasema ni ya nani? Ni ya binadamu. That is why the mega prophets will say, "Prepare the way, the Messiah is coming."
Ndio maana manabii wakuu sana wa Bwana watasema ya kwamba jiandaeni njia, Masihi yuaja.
Lakini wewe unaona nani? Unaona binadamu ndio anakuongelesha.
Lakini wewe unaona mwanadamu kwamba ndiye anakuongelesha.
That is why you are struggling to call them my lords. Unaona ni kama umemuita Mungu.
Ndio maana unang'ang'ana sana kuita mababa zangu. Ndio maana unaona kama kwamba umemwita Mungu.
So he said, perception can distort how you handle the word.
Hivyo basi anasema mtazamo unaweza kuwekeza kulingana na jinsi ambavyo unalishughulikia neno.
Your eyes will tell you, si yako na kichwa kama yako, mguu kama yako, mikono kama yako.
Macho yako yatakwambia.
Sasa huyo si ni binadamu tu. Umekaa hapo unasema, "Ah, sasa si yako ni kijana tu, ni kijana tu." So what is happening?
Hivyo basi kile ambacho kinatendeka
Because you have depended on your senses,
ni kwa sababu kwa maana umetegemea hisia zako,
you will not listen to me as though I'm preaching the word.
hautalisikiliza ni kana kwamba nalihubiri neno.
No. You will listen to a kijana.
Hapana, utamsikiliza kijana tu.
So everything I say, you will measure it na level ya nani?
Hivyo basi jambo lolote ambalo nitasema utalipima na kiwango cha kijana.
Do you see the problem?
Je, unaona hiyo shida?
The problem is perception told you it is a human being speaking.
Shida ni mtazamo ulikwambia ya kwamba ni mwanadamu anayeongea pale,
And because you thought it was a human being speaking,
na kwa sababu uliwazia kwamba ni mwanadamu ambaye anaongea,
the word does not have power to change you.
neno halina nguvu ya kukubadilisha.
Because to you it is not the word of God, ni maneno ya Pastor Tony.
Kwa maana kwako wewe si neno la Mungu bali maneno ya mchungaji Tony.
Masikio yako na macho yako ilikuambia hivyo.
Masikio yako na macho yako yalikwambia hivyo.
So ukitoka hapo, kwa sababu shetani ako na more experience kukushinda, ataenda akifanya nini? Akikwambia, "Si nilikwambia alikuwa anakuhubiri tu. Kwani ulikuwa unafikiria anaongelea nani?" Because he knows your eyes and your ears are dependent on experience.
Kwa maana anajua ya kwamba macho yako na masikio yako yametegemea ule uzoefu, ule mtazamo wa neno.
So, number one, perception on the word. Number two, he said, verse 35, John was a lamp that burned and gave light.
Habari ya pili, anasema mstari wa 35, Yohana alikuwa taa aliyewaka na kutoa nuru,
And you chose for a time to enjoy his light.
nanyi kwa muda mlichagua kuifurahia nuru yake.
That is the part of that. There are two parts in that scripture that really hurt me. That is the first one.
Kuna sehemu mbili za hilo andiko ambalo liliniumiza sana. Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Amesema, John was a lamp and a light.
Amesema ya kwamba Yohana alikuwa taa na nuru,
Vitu ngapi? Vitu mbili. Kumaanisha John was full of the Holy Spirit.
kumaanisha ya kwamba Yohana alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
And then he says that light burned and shined for a time.
Na kisha anasema ya kwamba hiyo nuru iling'aa na kuangaza kwa wakati, ilichoma, kumaanisha
Burned. Ilichoma. Meaning there are two things there.
kuna mambo mawili pale.
He's saying John was a lamp that was burning,
Anasema ya kwamba Yohana alikuwa taa ambayo ilikuwa ikichoma, kumaanisha alikuwa akitoa joto.
which means he was producing heat. And number two, he was a light, which means there was light coming from him.
Na nambari ya pili, alikuwa nuru, inayomaanisha kulikuwa na mwangaza ambao ulikuwa unatoka kwake.
But he's saying of those two things,
Lakini anasema kutoka kwa hayo mambo mawili
you chose to enjoy the light and not the burning.
mlichagua kufurahia nuru bali si kuchomeka.
He is talking about feeling.
Anazungumzia kuhusu hisia.
He's saying perception on the Holy Spirit.
Anasema ya kwamba mtazamo juu ya Roho Mtakatifu.
That's number two.
Hiyo ni nambari ya pili.
Number one, we said perception on the word.
Ya kwanza tulisema mtazamo wa neno.
Number two, I've said perception on the Holy Spirit.
Ya pili tumesema ya kwamba mtazamo wa Roho Mtakatifu.
Because wacha tuongee, wacha niulize tu swali. Amesema John ni taa yenye ilikuwa inawaka na inatoa nuru, si ndio? Lakini ukisoma hapo chini anatuambia waliamua kufurahia nini? Nuru.
They chose to enjoy what? The light.
Waliamua kufurahia nuru,
Not the burning.
si kule kuchomeka.
They decided to enjoy light.
Waliamua kufurahia nuru.
What does that tell you?
Je, hiyo yakwambia nini?
That tells you, and of course, you know the Bible says that in the book of Revelations 19:8, anasema aje?
Hiyo inakwambia. Na hata hivyo unajua kwenye kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 8 anasema
Fine linen, bright and clean was given to her to wear, sio? Alafu anasema
ya kwamba vazi safi nyeupe na ling'alo alipewa kuvalia,
that fine linen is the what? The righteous acts of the saints, si ndio?
ya kwamba hilo vazi safi ni matendo takatifu ya wateule.
So hapo anasema waliamua kuenjoy matendo mazuri ya John, lakini hawakutaka zifanye nini?
Hivyo basi hapo anasema,
Iwabadilishe. Do you see the danger of perception on the Holy Spirit?
je, unaona hatari za mtazamo wa Roho Mtakatifu?
Because you may choose to enjoy the gifts of the Holy Spirit and totally reject the fruit of the Spirit.
Kwa sababu huenda ukachagua kufurahia zile karama za Roho Mtakatifu na ukose kufurahia matunda ya Roho Mtakatifu.
No. No, mumejaa hapa.
Mumejaa hapa
Kwa sababu mulifuata nini? Si mulifuata miujiza ya manabii? Mliamua kufurahia mwangaza ya nani? Ya manabii wa Bwana. Lakini TV47 ikiinua kichwa hivi unapotea. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliamua utafurahia nini? You will enjoy the light of the mega prophets, but it will not change you.
ya kwamba utafurahia nuru ya manabii wakuu sana wa Bwana, bali haitakubadilisha.
Anasema ancestors wako wanaitwa the Pharisees.
Anasema ya kwamba mababu zako wanaitwa Mafarisayo, walifanya vivyo hivyo kwa Yohana,
They did the same to John. They enjoyed the baptism of John.
walifurahia ubatizo wa Yohana mpaka wakaenda na kubatizwa,
Mpaka wakaenda wakabatizwa. Lakini walibaki tu Mafarisayo.
bali walibaki tu kuwa Mafarisayo.
He's saying it there.
Anasema pale.
So I've said number 2, perception on what? The Holy Spirit.
Hivyo basi nimesema nambari ya pili, mtazamo kuhusu Roho Mtakatifu.
And if I have time, I'll handle that. Then he says, perception on true doctrine.
Kisha anasema ya kwamba mtazamo kuhusu mafundisho ya kweli, mafundisho ya kweli.
True doctrine. If you read 36, he says, I have a testimony weightier than that of John.
Iwapo utasoma mstari wa 36 anasema, lakini ninao ushuhuda mkuu zaidi kuliko wa Yohana.
Niko na ushuhuda gani? Mkuu zaidi kuliko nani? Of course, when you go to the book of Psalms 119,
Hata hivyo ukienda kwenye kitabu cha Zaburi 119
you will find other names for the word of God.
utapata majina mengine ya neno la Mungu.
One of the names you will find there is testimony.
Mojawapo ya majina ambayo utapata pale ni ushuhuda.
So when the Bible says testimony, it's talking about the word of God.
Hivyo basi wakati ambapo neno linazungumzia ushuhuda, anazungumzia kuhusu neno la Mungu, anasema
So he's saying the word of God that Jesus was carrying was much more deeper than the one that John came with.
ya kwamba neno la Mungu ambalo Yesu alikuwa akibeba lilikuwa la vilindi kabisa na nzito kabisa kuliko lile Yohana alilokuja nalo.
So, but hapo chini atawaambia,
Lakini pale chini atawaambia,
for the word of my father is not in you.
kwa maana neno la Baba yangu haliko ndani mwenu.
So he's saying perception on what? True doctrine.
Hivyo basi anasema mtazamo juu ya mafundisho ya kweli.
Senior, siku hizi watu wa ministry wanajua ukikemewa sasa hiyo ndio nini? Hiyo ndio mafundisho. Mimi napenda penye kuna kemeo. Kanisa yenye pastor akemei dhambi sipendi. Sasa wewe mafundisho kwako ni nini? Ni kemeo. Mbona mnaniangalia ni kama sio nyinyi? No, wewe si unasemanga message ni powerful kwa sababu kuna kitu pastor alikemea. But you know the problem, ma'am? The problem is they want the pastor to rebuke sin but not rebuke them.
Lakini wanataka kwamba mchungaji akemee dhambi bali asiwakemee wao.
Alikemea usherati sana. Ah, hiyo kitu lakini simame hapa niseme, Wangare, you fell into sexual sin. Nataki sema au unaniaibisha mbele ya watu. Because what to a ministry, I know when I say this, you are thinking of the churches out there. I know.
Ninajua kwamba wakati ambapo nasema mambo haya mnawazia kanisa lililoko kule nje.
Lakini wewe mwenye umekaa hapa ndani,
Lakini je, wewe ambaye umekaa hapa ndani?
don't raise the background. See, just put it where it was. He's saying the doctrine.
Anasema mafundisho.
What do you consider true doctrine?
Ni nini ambacho unaangazia kuwa mafundisho ya kweli?
Because anasema siku hizi watu wa ministry, what they consider powerful,
Kwa maana anasema siku hizi watu wa huduma yale ambayo yanatazama kuwa ya nguvu,
akilia kwa worship hiyo ni powerful.
akilia kwa wakati wa ibada hiyo ni ya nguvu kabisa.
Anasema that worship was powerful.
Anasema hiyo ibada ilikuwa ya nguvu kabisa.
Unaniambia nikikuweka kofi vizuri hautalia? Sasa si useme mimi ni powerful, because kama worship inafanya ulie wewe ni powerful, si ndio? Mimi pia nikikuweka kofi ulie mimi ni nini? Hamtaki kusema? Yeah, because that is the standard you have applied.
Kwa sababu hicho Ndicho kiwango ambacho mlioko ndani mwake.
Siku moja mzee tuseme hapa hatuchezi keyboard, tunapiga nini? Makofi. Watasema tumeingia kwa ile kanisa inaitwa dini ya Masambo. Wanasahau that is how the ministry began. Ama unafikiria tulianza na keyboard? Tulianza tukipiga makofi tukiworship. Na ilikuwa powerful. Because the other thing, doctrines ni mafundisho.
Kwa sababu jambo
Another thing in this ministry, I'm not handling doctrine today.
jingine katika huduma hii, sitashughulikia mafundisho leo.
What do you consider rest?
Ni nini ambacho unaangazia? Unaangazia ya kwamba upumziko?
Ni nini yenye wewe unaonanga ni kupumzika?
Ni nini ambacho unaona ya kwamba ni pumziko?
That is another doctrine.
Hayo ni mafundisho mengine.
No, tumetoka crusade. Unasemanga aje? Pastor, hii wiki wacha tufanye nini? Unamaanishanga nini? Ukisema unataka kupumzika, kitu ya kwanza unamaanishanga kwa kupumzika ni kufanya nini? Si ni kulala? Si ni kulala? Sasa mbona mnataka kujifanya spiritual sana na kanisa mmeingia saa 4 kwa sababu ya kulala? Kitu ya kwanza wewe unaonanga ni kupumzika, si ni kulala? Kitu ya pili ni kufanya nini? Kukula. Na si kukula tu, kukula mzuri. Alafu ukishakula unateremsha na nini? Na kinywaji. Alafu unapata jamaa amekaa hivi hapo nje kwa varanda, anasema sasa mimi nafanya nini? Napumzika. See, that is what you consider rest. But what does the Bible say?
Lakini je, Biblia inasema nini?
Jesus said it.
Ya kwamba Yesu alisema walipoenenda kulala,
When they went to sleep, the enemy came and planted weeds.
adui alikuja na kupanda magugu.
So how can you tell me that your resting is helping the devil?
Hivyo basi wawezaje kuniambia
How is that rest?
ya kwamba kupumzika kwako kunamsaidia shetani? Je, hiyo iliwezaje kuwa pumziko?
Unaona vile wewe unafuatanga doctrine nyingine yenye si ya Yesu?
Je, unaona jinsi ambavyo unafuata mafundisho ambayo si ya Yesu?
Lakini wewe unafikirianga Bwana akisema stay away from wrong doctrine, wewe unafikirianga panda mbegu. Si ndio? Si wewe wrong doctrine kwako ni nini? Watu wa ministry wote ile doctrine mbaya ni gani? Si ni panda mbegu? Ama nyinyi wrong doctrine inakuanga gani? Si ndio? Sasa hii nikiuliza, what do you consider wrong doctrine? Utasema panda mbegu ni ya kwanza, haiwezi kosa kwa hiyo list. Lakini wewe kusema resting is sleep, that is also what? Vile mnaniangalia nikipewa microphone tena kwa hii kanisa mtanifukuza. But before mnifukuza, wacha tu niwaambie ukweli. Enoch, no one will say amen. I know, I know.
Hakuna yeyote ambaye atakasema amina, ninajua hilo.
Saizi hapa kama niko na rafiki ni wa kujifanya. Because he says when Jehoshaphat ate, what did he do?
Kwa sababu anasema
Akishiba alifanya nini? He kicked.
wakati Yehoshafati alipokula na kushiba aligonga.
When the rich man stored up everything in the store, akasema nini? Let me now rest and do what? What did God call him?
Wakati mtu tajiri alipoweka utajiri wake ghalani, alisema acha sasa nile, wacha niketi nile.
Mungu alimuita aje? Mungu alimuita aje? You fool.
Mungu alimuita mpumbavu.
Can you imagine Joshua, mtu mwenye anasema anataka akule na ashibe na alale. Mungu anasema wewe mjinga. In fact, fool is mpumbavu, right?
Mpumbavu.
Kama bado umeokoka, salimia jirani. Of course lazima utasalimiana tu. Inaitwa nini? Doctrine.
Inaitwa mafundisho.
Because unasikia mtu siku hizi anasema kwa ministry tumeambiwa hivi.
Kwa maana utasikia.
Okay, let's sit down and look at what? Scripture.
Wacha tuketi chini tukaangazie kutoka kwenye maandiko.
Because I have told you, doctrine is not established by one verse. Doctrine is established by multiple scriptures.
Kwa maana imewaambia kwamba mafundisho hayaimarishwi na neno moja, yanaimarishwa na maneno mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa perception on what? On true doctrine.
Inaitwa mtazamo juu ya mafundisho ya kweli.
Because what did Timothy say? What did Paul tell Timothy?
Kwa maana Timotheo alisema, Paulo alimwambia Timotheo nini?
Paul told Timothy, in the last days, people will do what? People will gather unto themselves teachers
Paulo alimwambia Timotheo kwamba katika nyakati za mwisho watu watajikusanyishia wachungaji wakapate kuwaambia
to tell them what their itching ears want to hear.
yale ambayo masikio yao yanayowasha kabisa, yanayotaka kusikia.
Wewe ukiendanga kusikia message Si unatakanga ile message yenye waliongelea marriage ama wakaongelea bishop alikuwa anapeana story, si ndio? So isn't that what your ears want to hear?
Je, si hilo ambalo masikio yako yanataka kusikia?
It means every time you listen to something because you want to listen to it, that is not true doctrine.
Inamaanisha ya kwamba kila wakati unaposikiza jambo wakati ambapo masikio yako yanataka kusikia, huyo si mafundisho ya kweli.
Yeah? Because utaona, you will see, they will say service leo ilikuwa powerful.
Kwa sababu utaona watasema ibada leo haikuwa ya nguvu.
Kwa nini? Kwa sababu wamefundishwa powerful ni penye ukienda kanisa watu wana worship, wengine wanaanguka, wengine wanalia. Hiyo siku overseer alimwagia watu anointing sana. Sasa hapo unaona hiyo kanisa, hiyo siku kanisa ilikuwa nini? Ama wewe powerful kwako inamaanishanga nini? Because utaona after service uliza mtu it was. Lakini ukiona anasema hey, Bwana tu alitusaidia. Unajua hakuna mtu alilia, hakuna mtu alifanya nini? Anguka. Na hiyo siku overseer kuombea watu na anointing oil. Sasa kwake hapo sio powerful. Kwa sababu yeye powerful inamaanisha kufanya nini? Kulia na kuanguka. Perception.
Mtazamo.
One day we'll handle perception on doctrine.
Siku moja tutaangazia mtazamo wa mafundisho.
Number 4.
Nambari ya 4,
Perception on sin and consequences.
mtazamo juu ya dhambi na madhara yake.
And number 5, perception on the judgment of God.
Na nambari ya 5, mtazamo kuhusu hukumu ya Mungu.
Kwanza hiyo perception on sin and consequence.
Kwanza sana hiyo mtazamo wa dhambi na madhara.
That one. And then number 5, I've said perception on judgment.
Na kisha nambari ya 5 nimesema mtazamo juu ya hukumu.
I don't know if I'll finish. This is a whole world of notes. I don't know if I'll finish.
Sijui wapo nitamaliza.
Bwana nisaidie. He's saying, so I want us to pick only two from there.
Anasema hivyo basi nataka tuangazie mawili tu toka pale.
Okay, if you've learned something back hapo, pigie Yesu makofi. So I want us to look at two things.
Hivyo basi ningependa tuangazie mambo mawili.
Perception on the Holy Spirit,
Mtazamo juu ya Roho Mtakatifu, na iwapo Bwana ataturuhusu, mtazamo kuhusu dhambi na madhara yake.
and if the Lord allows, perception on sin and consequence. But let's do perception on the Holy Spirit.
Lakini kwanza kabisa tazame mtazamo juu ya Roho Mtakatifu.
So there are questions here.
Hivyo basi kunayo maswali hapa.
I am going to just tell you, you write them down,
Ninaenda tu kuambia kwamba mkaandike chini,
and then you do personal Bible study on those questions
na kisha wewe ufanye somo la Biblia la kibinafsi kuhusu hayo maswali ili kwamba nipate kuendelea.
so that I can move. Number 1, who is the Holy Spirit?
Ya kwanza, basi Roho Mtakatifu ni nani?
Under perception on the Holy Spirit.
Chini ya mtazamo kuhusu Roho Mtakatifu.
Who is the Holy Spirit?
Je, Roho Mtakatifu ni nani?
By the way, in this ministry,
Hata hivyo, katika hii huduma,
tunaamini Roho Mtakatifu ni nani? In the statement of faith ya ministry. Katika kauli ya imani.
katika kauli ya imani ya hii huduma,
Tunaamini Roho Mtakatifu ni nani? Salimia jirani, mwambie sijui na mimi ni member wa ministry. Salimia yeye, lazima umwambie hiyo. Yeye ni utaki kumwambia, ni unataka umwambie. Mwambie, salimia yeye, mwambie sijui na mimi ni member wa ministry. Msiposalimiana nitataja majina hapa mbele. Salimia yeye. Mwambie sijui na mimi ni member wa ministry. Asi ni ukweli hujui? Na si ni ukweli wewe ni member wa ministry. Na hii kitu nimefunza 3 times in this church.
hili jambo nimefunza mara tatu katika hili kanisa.
The 11 statement of faith nimeifunza 3 times in this church.
Kauli 11 za imani nimezifunza katika hili kanisa mara tatu.
3. Until I printed some papers for some people. Uzuri ni moja. Uzuri ni moja.
Nzuri ni moja.
Taji yangu haitegemei kama umeshika ama hujashika. Taji yangu inategemea kama nilifanya nini? Nilisema kwa uaminifu. So wewe na Mungu ndio mko na kesi. Si ndio? Hallelujah. Sawa. Hata nikipata amen moja nitaendelea tu. So who is the Holy Spirit?
Hivyo basi Roho Mtakatifu ni nani?
Why is that important?
Kwa nini hiyo ni muhimu?
Because kuna watu wanafikirianga Roho Mtakatifu is a messenger. No.
Kwa maana kuna watu ambao wanafikiria ya kwamba Roho Mtakatifu ni mjumbe.
Wanafikiria Roho Mtakatifu ni ile roho yenye Mungu anatumanga.
Hapana.
Hapana, Roho Mtakatifu ni Mungu.
Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
Okay, let me ask. Wacha niulize.
Acha niulize.
Wangapi wanasema God is 3 in 1?
Wangapi wanasema ya kwamba Mungu ni tatu kwa moja?
Okay, how many say God is 1 3 times?
Wangapi wanasema ya kwamba Mungu ni mmoja mara tatu?
Thank you, Overseer, for not lifting your hands, because macho zilikuwa zinakuangalia wafanye waibe mtihani. So kila mtu mwenye amesema Mungu ni tatu mara moja ni mkora. Na nimesema nikiangalia huku sitaki kuangalia. Kwa sababu huwezi niambia kuna watu watatu alafu wanakuja pamoja wanakuwa Mungu. Uongo. Mungu ni mmoja mara ngapi? Salimia jirani, mwambie leo nimejua. God is not three people become one. No.
Mungu si watu watatu wanafanyika mmoja, hapana.
God is one person three times.
Mungu ni mtu mmoja mara tatu.
Don't be a modalist. Unajua modalist ni nani?
Usiwe mtu wa usasa.
Si modalist, modalist. Modalist ni wale watu wanaamini Mungu ni mara tatu alafu anakuwa ni, Mungu ni watu watatu alafu anakuwa mtu mmoja. We are Trinitarians. We are people who believe in the Trinity of God.
Sisi ni watu ambao tunaamini katika utatu wa Mungu.
So one God,
Hivyo basi ni Mungu mmoja mara tatu.
three what? Sikia mtu aseme three people. One God, three. Sasa mnasema tu mmekaa kama backbenchers. Mwalimu anauliza, does the pressure increase or decrease? Wanasema creases. Mmeanza kunifanyia hivyo. God is one. God is one in form and three in no, God is one in nature and three in form.
Mungu ni mmoja katika asili na katika umbo ni watatu.
Sawa, umeshika? God is one in nature
Mungu ni mmoja katika asili na ni watatu katika umbo.
and he is three in form. And the third person in that Trinity is called the Holy Spirit.
Na mtu watatu katika huo utatu anaitwa Roho Mtakatifu.
Na haimaanishi ati sasa Roho Mtakatifu is less kwa sababu ni watatu, hapana.
Na haimaanishi ya kwamba Roho Mtakatifu ni wa chini kabisa kwa sababu yeye ni watatu, hapana.
And God the Father is not the Son and he is not the Spirit.
Na Mungu Baba siye Mwana na siye Roho Mtakatifu.
God the Son is not the Father and is not the Spirit.
Mungu Mwana siye Mungu Baba na siye Roho Mtakatifu.
God the Spirit is not the Father, is not the Son.
Mungu Roho siye Mwana na siye Mungu Baba.
Amen, mama. Hiyo naona umeshika. Inaitwa Trinity.
Inaitwa utatu.
Utapatana na mheshimiwa huku nje atakuchanganya uanze kusema mimi ni Sabato. Kwa sababu usomangi maandiko. No, hujaipatana na Jehovah Witness huku nje. They tell you things mpaka unasema eish, na anakukodia scripture wewe unaona ni ukweli. Alafu wewe unabaki na nini? Mungu ametuma manabii wake tujiandae, Masia anakuja. Na mtu amekukodia Biblia mzima. Unajua sisi watu wa toba hatupendi kubishana na maneno ya Mungu. Kwenda ni vile usomangi Biblia, wacha ukora. Me, I want to observe peace with all men. Oh, sasa ndio umejua kuna amani sasa yenye Bwana anataka umtetee. Sasa imekuwa peace with all men. Wewe ni muoga. You are a coward.
Wewe ni muoga.
Na tuliona wengi sana juzi. Nimewacha. Huko siendi tena, nimewacha. So number 2, what is the nature of the Holy Spirit?
Hivyo basi asili ya Roho Mtakatifu ni nini?
Of course, now you know there is nature and there is form.
Hata hivyo sasa mnajua kwamba kuna asili na kuna umbo.
The Holy Spirit can appear as a dove, as a wind, as water, as oil, as wine, hiyo yote.
Roho Mtakatifu anaweza kujiwasilisha
Amen.
kama njiwa, kama maji, kama upepo, kama mafuta na yeyote.
Na divai pia.
Na hata divai pia.
Umesema nini?
Na hata divai.
Yes. Number 3.
Nambari ya tatu.
What is the function of the Holy Spirit?
Je, kazi ya Roho Mtakatifu ni nini?
Those are things I want you to go and study on your own.
Haya ndio mambo ambayo nataka uende ukajifunze mwenyewe.
And you are not a complete Christian until you know those things.
Na wewe si Mkristo aliyekamilika hadi wakati ambapo utajua hayo mambo matatu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, what I want to look at is one of the functions of the Holy Spirit.
Hivyo basi mojawapo nataka niangazie ni mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu.
And this function is the function of gifting and fruit.
Na katika hii kazi ni kazi ya kupeana karama na matunda.
Na tunda.
Na tunda, samahani.
Correct doctrine.
Mafundisho ya kweli.
Fruit and gifts.
Tunda na karama.
So what am I looking at?
I am looking at how perception has spoiled the gifts and the fruit of the Spirit.
Hivyo basi naangazia nini? Ninaangazia jinsi ambavyo mtazamo umeharibu tunda na karama za Roho Mtakatifu.
And Overseer Macharia taught us here in the morning of the fruit of the Spirit.
Na Mwangalizi Macharia alitufundisha hapa kuhusu tunda la Roho Mtakatifu.
Galatians chapter 5:22.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22.
How many parts of the fruit are there?
Je, kuna sehemu ngapi za matunda pale?
Ni ngapi? They are 9.
Ni 9.
Unaweza list yote? Ama wewe unajuanga tu prepare the way the Messiah is coming. Can you list all the 9?
Je, unaweza kuziorodhesha zote 9?
Sasa niulize, ukikaa kwa nyumba na mtoto wako unamfunzanga nini? Ni kumfunza Cocomelon na Goku, si ndio? Hizo ndio vitu unafunza mtoto na katuni. Mtoto anaweza sema advertisement zote zinakujanga before news. Kwa nini? Mzazi alikataa kumfundisha fruits of the Spirit. Alisema kuna Pastor Jane wa Sunday school na kuna mwalimu wa CRE shule. Kama mzazi, as a parent,
Kama mzazi,
the life of that child is in your hands.
maisha ya huyo mtoto yako mikononi mwako.
Haiko kwa mikono ya pastor, iko kwa mikono ya. Sasa anakuwa teenager, unaanza kumwambia, mbona usikuwe kama Pastor Tony? Pastor Tony alikuwa na mama alimfunza Biblia. I was taught by my grandmother the Bible.
Nilifunzwa na nyanya yangu Biblia.
We read from Genesis to Revelation with my grandmother and my brother.
Tulisoma kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, mimi pamoja na ndugu yangu na nyanya yangu.
Watatu. Every day after supper, before we go to bed,
Kila siku baada ya chakula cha jioni, kabla ya kwenda kwenye kitanda, sura 2.
2 chapters. Every day.
Kila siku.
Mpaka nilimaliza primary school. When we were reading, tukimalizia na Revelation. Every day.
Kila siku.
So there are 9.
Hivyo basi ni 9.
Hiyo ni homework number 2. Enda tafuta zote 9. And then the gifts of the Spirit.
Na kisha kuna zile karama za Roho Mtakatifu.
So fruit is,
Hivyo basi tunda ni 1.
and then gifts are many.
Na kisha karama ni nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Gifts are many.
Karama ni nyingi.
Unajua gifts ngapi? How many gifts do you know?
Je, ni karama ngapi ambazo unajua?
And then there are some gifts that are also what?
Na
They are also offices.
kisha kuna baadhi ya karama ambazo pia ni ofisi.
Ama saa zingine mnaziitanga ministries.
Ama pia wakati mwingine ni huduma.
We know the ministries, right? The fivefold ministries, ndio? Ya kwanza ni gani? Ya kwanza ni apostles.
Ya kwanza ni mitume.
Alafu nani? Alafu prophets.
Alafu kisha manabii,
Alafu evangelists.
wainjilisti,
And then who? Then pastors.
na kisha wachungaji, na kisha baada yake walimu,
And then teachers. Unaona kwa hizo tano, apostles, prophets, and teachers, they are also gifts.
mitume, manabii na walimu pia ni karama.
Sawa. Hizo ziko kwa gifts na pia ziko kwa calling.
Hizo ziko kwenye karama na pia kwenye mwito.
Let me show you. Let me give you the scripture. 1 Corinthians chapter 12.
Wacha niwape maandiko. Wakorintho wa kwanza sura ya 12.
1 Corinthians chapter 12.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12.
Are you there?
Je, mko pale?
1 Corinthians 12.
Wakorintho wa kwanza sura ni 12.
Let me give you the scripture. The verse. Verse 8.
Wacha niwape mstari wa 8.
Verse 8.
Mstari wa 8.
He says this.
Anasema hivi.
He says, to one there is given through the Spirit the message of wisdom.
Anasema maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima.
Amesema amepewa hekima. Did he say he has been given wisdom?
Je, amesema ya kwamba amepewa hekima?
No. He has been given the message of what?
Hapana.
Wisdom.
Amepewa ujumbe wa hekima.
Because nasikianga mtu akisema wisdom is a gift. No. It is the message of wisdom that is a gift.
Ya kwamba maana unasikia wengine wakisema ya kwamba hekima ni karama. Hapana, ni ujumbe wa hekima ambao ndio karama.
To another, message of knowledge by means of the same Spirit.
Kwa mwingine anasema ya kwamba
Anza to 8.
Anasema mstari wa 8, maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa kwa Roho huyu huyo.
To another faith by the same Spirit.
Mtu mwingine imani kwa huyo Roho,
To another miraculous powers.
na mwingine karama za kuponya,
To another prophecy.
na kwa mwingine matendo ya miujiza, na kwa mwingine unabii, kwa mwingine ukupambanua roho,
To another distinguishing spirits. To another speaking in different kinds of tongues.
na kwa mwingine aina mbalimbali za lugha,
And still to another the interpretation of tongues.
na kwa mwingine tafsiri za lugha.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we go to verse 27, the same chapter?
Je, tutaweza kwenda mstari wa 27 katika hilo sura tu?
So I know you have written them down.
Hivi basi najua kama umeandika chini.
And then you'll also notice faith is a gift and it's also what? A part of the fruit.
Na kisha utagundua kwamba imani ni karama na pia ni sehemu ya tunda.
That is why a Muslim can get healed in this ministry.
Ndio maana Muislamu anapata kuponywa katika hii huduma
Because of the gift of faith on the mega prophets.
kwa sababu ya karama ya imani katika manabii wakuu sana wa Bwana.
Huyo Muislamu anatumia imani ya manabii wa Bwana. Because they don't have a faith in Christ.
Kwa maana kwa wao hawana imani je kwa Kristo.
So faith is a gift.
Hivyo basi imani ni karama.
Verses 27.
Mstari wa 27.
Now you are the body of Christ, and each one of you is a part of it. And in the church, God has appointed first of all, so
Sasa anasema ya kwamba sasa ninyi ni mwili wa Kristo na kila mmoja wenu ni kiungo. Mungu ameweka katika kanisa kwanza mitume,
apostles, second prophets, third teachers.
pili manabii, tatu walimu.
Unaona vile amezipanga hapo? Amesema apostles, second prophets, and then teachers.
Amesema mitume, pili manabii, tatu walimu.
Umejiuliza ni kwa nini ameacha zingine mbili? Mbona ameacha evangelist na pastor?
Je, mbona ameacha uinjilisti na mchungaji?
Who knows?
Nani ajuae?
Mbona ameacha evangelist na pastor?
Ni kwa nini ameacha uinjilisti na mchungaji?
Alimention tu ofisi tatu, alafu akawacha evangelist na pastor. Kwa nini? Okay. The reason is what Paul told Timothy.
Sababu ni kile ambacho Paulo alimwambia Timotheo,
Do not neglect the gift that you have received through prophecy.
ya kwamba usiwache zile karama ambazo umezipokea kupitia unabii.
There are three offices that can give you a gift.
Kuna ofisi tatu ambazo zaweza kukupa karama: ofisi ya mwalimu, ofisi ya mtume na ofisi ya nabii.
The office of a teacher, the office of an apostle, the office of a prophet. The office of a teacher nurtures your gift.
Ofisi ya mwalimu inakuza karama yako.
The office of a prophet tells you your gift.
Ofisi ya nabii inakuambia kuhusu karama yako.
The office of an apostle expands your gift.
Ofisi ya mitume inaeneza karama yako.
That is why he mentions them there.
Ndio maana anazitaja pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Then he says, I know today we have gone deep into scripture.
Kisha anasema, najua kwamba leo tumeingia vilindini kabisa kwenye maandiko.
We have really gone deep into scripture. Then he says, workers of miracles, also those have gifts of healing.
Kisha anasema ya kwamba karama za kuponya,
Umesikia amesema gift of healing ama gifts? Kwa Biblia yako ameandika aje? Sasa mmeacha kuongea na mimi. Kwa Biblia yako ameandika aje? Amesema gift ama gifts? Iko na S, ndio? Gifts of healing.
karama za kuponya.
So hapo amesema gifts, anamaanisha hivi. Kuna gift ya healing mara ngapi? Mara mbili. Kuna physical healing na kuna spiritual healing. So hapo kwa spiritual healing ndio unapata watu kama nani? Kama counselors. They have the gift of spiritual healing.
Washauri wanayo karama ya uponyaji wa kiroho.
Hallelujah. So hiyo imeandikwa gifts of healing, kumaanisha ziko ngapi?
Haleluya. Hiyo ambayo imeandikwa karama za kuponya, kumaanisha kwamba ziko mbili.
Ziko mbili. Kuna mtu anaweza pewa zote mbili, ama unapata mtu ako na moja. That is why he says gifts.
Ndio maana anasema karama.
And then you can read all the way down.
Na kisha naweza kusoma kuendelea kote hadi chini.
So, what is the problem of perception on gifts and fruit?
Hivyo basi Hivyo basi shida ni ipi juu ya mtazamo wa karama na tunda?
The first problem that perception brings to the gift and fruits of the gifts and the fruit of the Spirit is this.
Ile shida ya kwanza ambayo mtazamo inaleta kwenye karama na tunda la Roho Mtakatifu ni hili.
The problem number one,
Shida nambari ya kwanza,
perception tells you gifts are superior to the fruit.
mtazamo utakwambia ya kwamba karama ziko ni kuu kushinda tunda.
That is the problem of perception.
Hiyo ndio shida ya mtazamo.
Wacha niulize swali.
Wacha niulize swali.
Katikati ya mtu mwenye ako na upendo na mtu mwenye anaweza ponya watu, wewe unasemanga nani ni powerful? Unajua huwezi danganya na uko church. Ni mtu mgani unasemanga huyu mtu ni very powerful, mwenye ako na upendo ama mwenye ako na gift ya healing? Gift of healing, si ndio? That is now what perception told you.
Sasa hicho ndicho ambacho mtazamo ilichokwambia.
Macho yako na masikio yako na hisia zako zilikuambia mtu mwenye ako na nini? Ako na karama ya Roho Mtakatifu, yeye ndio mkubwa kushinda mwenye ako na nini? Ako na tunda la Roho. Do you see the problem of perception?
Je, unaona shida ya mtazamo?
Do you know why that is a lie?
Je, unajua sababu gani huo ni uongo?
The book of 1 Corinthians chapter 12, 31.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31.
I want to show you.
Ninataka niwaonyeshe.
It is not somebody who has a gift that is superior to somebody with a fruit. No.
Si mtu yeyote ambaye ana karama ambaye ni mkuu kuliko yule ambaye ako na tunda.
In fact, the Bible says, you will see it right there,
Hapana. Hata hivyo Biblia inasema, utaona pale,
the person with the fruit
ya kwamba mtu aliye na tunda
is much more superior than the person with the gift.
ni mkuu zaidi kupita yule ambaye anazo karama.
31 he says, and now I will show you the most excellent way.
31 anasema, na sasa nitaonyesha njia iliyo bora zaidi.
Hapo nyuma amelist gifts zote, si ndio?
Hapo nyuma
Kuanzia verse 27, si ndio? Amekupatia gifts zote. Alafu akimalizia anakuambia, I want to show you the most excellent way.
Na kisha anasema ya kwamba ninataka nikawaonyeshe njia iliyo bora zaidi.
Kumaanisha kuna hii njia yenye nimekuonesha ya nini?
Kumaanisha
Ya gifts.
kuna hii.
Lakini kuna njia ingine ambayo ni mzuri zaidi kushinda nini? Gifts. Hallelujah.
Haleluya.
13 verse 1 anasema aje? If I speak in the tongues of men and of angels,
Sura ya 13 mstari wa kwanza anasema, hata kama nitasema kwa lugha ya wanadamu na za malaika,
but have no love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal.
kama sina upendo,
Ai.
nimekuwa kengele inayolialia au toazi livumalo.
Anasema hata nikuwe worshiper, naweza imba na sauti ya mbinguni, kama sina nini?
Anasema hata nikuwe mwabudu,
Kama sina fruit,
iwapo sina tunda.
mimi ni mkebe yenye inafanya nini? Inapiga kelele. Lakini wewe na mimi tutaangalia mtu amesimama hapo na ameimba haleluya hosana na sauti ingine nyororo, utasema that man is what? That man is powerful. That man is blessed. Mungu nisaidie nikuwe kama yeye. Lakini Biblia inakwambia nini? Hata akiimba na tongues za malaika na hana nini? Fruit. Yeye ni nini? Mbele za Mungu, Mungu anasikia ni mkebe yenye inagongwa. No, wewe ukipiga magoti kuomba unaombanga nini? Lord, I want to be a powerful worshiper. I want to be a powerful keyboardist. Lord, I want to be a powerful preacher. Now look where you are going.
Sasa tazama mahali ambapo unaelekea.
Perception imekudanganya. He says, if I have the gift of prophecy, and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have faith that can move mountains, but have no love, I am nothing.
Tazama umekudanganya. Anasema mstari wa pili, ningekuwa na karama ya unabii na kujua siri zote na maarifa yote, hata kama nina imani kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu.
Did you hear what I heard?
Je, umesikia kile ambacho nimesikia?
Biblia yako inasema vile yangu inasema. Can you imagine?
Je, waweza kuwazia?
Anasema tunda la Roho Mtakatifu.
Anasema ya kwamba tunda la Roho Mtakatifu, amechagua sehemu moja tu, akasema upendo.
Na amechagua section moja. Akasema upendo. Anasema mzee, kama uko na upendo na mimi niko na gift ya unabii, anasema mbele za Mungu wewe ndio unakubalika sana kunishinda. Lakini perception imekwambia aje? Somebody who can prophesy is somebody who is what? Superior to somebody who is humble.
Lakini mtazamo umekwambia ya kwamba mtu ambaye anaweza kutoa unabii yeye ni mkuu kuliko mtu ambaye ni mnyenyekevu.
Lakini Biblia imesema aje? Ule mnyenyekevu, meekness.
Ambaye ni mnyenyekevu ni dhaifu.
Ukimleta mbele za Mungu, alafu ulete mtu mwenye ako na nini? Prophecy,
Na kisha ulete mtu ambaye ako na unabii, hekima, maarifa na imani.
knowledge and faith. Anasema hao wote anawaweka kando, anasema ule mwenye natambua ni huyu mnyenyekevu. Hey, look at what perception has done to your prayer life.
Angalia kile ambacho mtazamo kimetenda juu ya maisha yako ya maombi.
Instead of asking God to help you develop the fruit of the Spirit, you always ask for what? The gifts.
Badala ya kumwomba Bwana ya kwamba akusaidia ukapate kuwa na tunda la Roho Mtakatifu, unamuomba ya kwamba akapate kukupa karama.
Number two.
Nambari ya pili.
Number two, very quickly.
Nambari ya pili kwa haraka kabisa.
Gifts show the level of maturity.
Karama huonyesha kiwango cha ukomavu.
That is lie number two.
Huo ni uongo nambari ya pili.
Perception has told you that gifts, they show you how mature a person is.
Mtazamo umepata kukwambia ya kwamba karama zinaonyesha jinsi ambavyo mtu amekomaa.
Ukiniangalia na ubiri unasema, ah, huyo sini amekomaa kwa sababu anafanya nini? Kwa sababu anajua kuhubiri. Hapana. Wewe unaweza fikiria mtu mwenye anatoa unabii ni mtoto kiroho. Umaifikiria ukasema huyu mtu vile anatoa unabii hivi lazima ni mtoto kiroho. Umaifikiria kitu kama hiyo? Guess what? The Bible is saying hata watoto wanapewangwa nini?
Basi ya nini Biblia inasema?
Umechoka? Hebu shikia kiasi.
Zawadi.
Enda keti.
Don't measure your level of maturity using a gift.
Usipime kiwango chako cha ukomavu wako ukitumia karama.
He's saying the more of the fruit you have, the more mature you become.
Anasema zaidi ulivyo na tunda ulilo nalo ndivyo unavyofanyika aliyekomaa zaidi.
Not the gifts.
Sio karama.
Not the gifts.
Sio karama.
1 Corinthians 13:11.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11.
Listen to what he's saying there.
Sikiliza anachosema hapa.
First, make sure you are opening it in your Bible.
Hakikisha kwamba umeifungua kwenye Biblia yako.
I want you to love reading the word.
Ninataka mpende kulisoma neno.
He says, when I was a child, I talked like a child.
Anasema, nilipokuwa mtoto nilisema kama mtoto.
I thought like a child.
Niliwaza kama mtoto.
I reasoned like a child.
Nilifikiri kama mtoto.
When I became a man, I put childish ways behind me.
Nilipokuwa mtu mzima niliacha mambo ya kitoto.
Umenotice vile amerudia hiyo jina utoto, utoto, utoto. Anasema akikuwa mtoto alifanya nini? Alifikiria kama mtoto na alifanya vitu kama mtoto. Na usisahau before afike hapo alikuwa anakuongelesha kuhusu gifts. So anasema mtoto ndio anafikirianga mtu mwenye ako na karama ya Roho Mtakatifu ndio amefanya nini? Amekomaa. Hivyo ndo anasema hapo. Okay, wacha nikuoneshe, wacha niendelee chini. Anasema hivi, anasema now we see but a poor reflection as in a mirror, then we shall see face to face.
Anasema mstari wa 12, kwa maana sasa tunaona taswira kama ya kwenye kioo, lakini wakati huo tutaona wazi.
Now I know in part, then I shall know fully, even as I am fully known.
Sasa nafahamu kwa sehemu, wakati huo nitafahamu kikamilifu.
Nani ameelewa hiyo scripture imesema inamaanisha nini hapo? Kama umeelewa imesema nini hapo, inua mkono. Okay, can I explain?
Je, naweza kuelezea?
Can I explain? Ni kama tuachie hapo sio? Can I explain?
Je, naweza kuelezea?
Si amesema hapo juu akikuwa mtoto alifanya vitu kama mtoto. Alafu amefika hapo anasema saa hizi tukiangalia tunaona ni kama ni kwa kioo na sio kioo very clear. Anamaanisha hivi. His meaning,
Anamaanisha
when you are a child, what you think is the right thing usually is the wrong thing.
wakati ambapo wewe ni mtoto, kila ambacho unafikiri ya kwamba ni jambo linalofaa kwa kawaida huwa jambo lisilofaa.
What is attractive to you is actually death.
Kila ambacho kinakuvutia hata hivyo ni kifo.
That is why he's saying ni kama reflection ya kioo yenye si safi. That is why teenagers wanasumbuanga sana kwa sababu unamwambia hii kitu ni mbaya, lakini yeye anaona ni nini?
Ndio maana
Ni mzuri. Ni mtu mwenye kama anatumia King James puts it properly, anasema it's like you are looking through dark glasses. Unajua ukikuwa hapa ndani na umevaa dark glasses, everything to you here will look dark.
ni kana kwamba unatumia miwani iliyo na giza. Kwa maana wakati ambapo unatumia miwani iliyo na giza utaona kila kitu inaonekana giza.
So anasema kwa sababu nilikuwa nafikiria kama mtoto. Sasa hii kitu yenye naona ni mzuri, Kumbe hii kitu sio nini? Sio mzuri. So anasema these gifts that I thought is maturity, actually they are not maturity.
Hivyo basi anasema ya kwamba hizi karama ambazo niliwazia kwamba ni ukomavu, hata hivyo si ukomavu.
Alafu sikia vile anasema hapa chini, anasema now I know in part, then I shall know fully.
Sasa nafahamu kwa sehemu, wakati huo nitafahamu kikamilifu.
Of course, there are two parts to that scripture. He's speaking about the rapture and also speaking about the gifts.
Hata hivyo kuna sehemu mbili pale anazungumzia kuhusu unyakuzi na pia anazungumzia kuhusu karama.
So he's saying,
Anasema
sahi inaonekana kana kwamba watu wenye wako na gifts ndio wako karibu na Mungu. That is, I know in part.
hiyo ndio ambayo anasema ninajua kwa sehemu,
So anasema I will know fully.
lakini anasema ya kwamba nitajua kikamilifu.
Kumaanisha when the rapture happens, that is when you will know gifts were not as important as the fruit.
Kumaanisha ya kwamba wakati ambapo unyakuzi utakapotendeka ndivyo utakavyojua kikamilifu ya kwamba karama hazikuwa muhimu kuliko tunda.
And then he says, 13 is important.
Na kisha anasema mstari wa 13 ni muhimu kabisa.
So amekuambia sasa amekuwa mtu mkubwa, anaongea vitu ya watu wa kubwa, si ndio? So it's meaning now he is mature, si ndio?
Hivyo basi inamaanisha kwamba yeye amekomaa.
Akikuwa mtoto alikuwa anasema gifts ndio mtu akikuwa nazo ameokoka. Lakini sasa amekuwa mkubwa. Wacha tusikie kama bado anasema gifts ndio muhimu. Sikia vile anasema. And now these three remain steadfast:
Basi sasa yanadumu mambo haya matatu: imani, tumaini na upendo.
faith, hope and love. Sikia vile anamalizia hiyo scripture. But the greatest of these is love.
Lakini lililokuu miongoni mwa haya matatu ni upendo.
Anakuambia nini? If you want to know you are mature as a Christian, you are fully developed the fruit of the Spirit, not the gifts.
Iwapo anataka anakwambia kwamba iwapo ungependa kujua kwamba umekomaa kikamilifu kama Mkristo, wewe umekomaa kikamilifu kwenye tunda, si karama.
So wacha kutuambia unataka kuwa powerful worshipper, unataka kuwa powerful translator, powerful pastor. Hapana, kuwa a powerfully loving person.
Wewe kuwa mtu mwenye nguvu kabisa ambaye ana upendo.
Kuwa a powerfully humble person.
Kuwa mtu mkuu mwenye nguvu ambaye ni mnyenyekevu.
He said, to God, what is powerful is the fruit, not the gift.
Anasema kwake Mungu ambacho ni cha nguvu kabisa ni tunda, si karama.
Do you know why?
Je, wajua kwa nini?
Point number 3.
Hoja nambari ya 3.
He's saying, gifts show God's approval.
Anasema ya kwamba karama huonyesha kule kukubalika na Mungu.
Perception lied to you that somebody who has a gift has been approved by God.
Mtazamo ilikudanganya ya kwamba mtu ambaye ana karama amekubalika na Bwana.
That is why wakisema leta candle tung'arishe nyota, unapeleka candle. Kwa sababu wewe akili, macho yako, masikio yako na hisia zako zilikuambia mtu mwenye ako na gift, yeye ndio Mungu amefanya nini? Amerubber stamp. You see the problem there?
Je, uliona shida pale?
Do you see the problem of using perception?
Je, uliona shida ya kutumia mtazamo?
Do you see the problem of using your senses in salvation?
Je, unaona shida ya kutumia hisia zako katika wokovu?
You will misinterpret the Holy Spirit.
Utaelezea vibaya Roho Mtakatifu.
He said, the book of Matthew chapter 7:21,
Anasema kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21.
the book of Luke chapter 11:42.
Kitabu cha Luka 11:42.
Matthew chapter 7, you know.
Mathayo sura ya 7 unajua.
Si unajua Matthew chapter 7:21? Si hao watu wote walikuwa na nini in common? All of them had gifts.
Wote walikuwa na karama.
Kuna mtu hata mmoja kwa hiyo Matthew chapter 7 alisema, Lord, I used to love people. Iko. Wote walikuja na excuse ya nini? The gift.
Wote walikuja na vijisababu vya karama.
But it surprises me, the one who gives out gifts says, I do not know you.
Lakini inanishangaza ya kwamba yeye ambaye anapeana karama alisema ya kwamba siwajui.
So closeness to God or approval by God is by the fruit, not the gift.
Hivyo basi kuwa karibu kabisa na Mungu au kukubalika na Mungu inathibitishwa na matunda, sio karama.
Don't tell me, Pastor, I know I am growing in salvation.
Usiniambie ya kwamba mchungaji, najua kwamba ninakomaa katika wokovu.
Oh, that is powerful.
Oh, hiyo ni nguvu kabisa.
How do you know you are growing?
Basi je, wajua aje ya kwamba unakomaa?
Nowadays, I serve in two departments.
Siku hizi ninahudumu katika idara mbili.
No, no, that is not growth in salvation.
Hapana. Hapana, hiyo sio kukomaa katika Sio kukua katika wokovu.
He said, "Hey, Pastor, nowadays the Lord has helped me.
Anasema mchungaji, na siku hizi Bwana amenisaidia.
I am becoming a powerful worshiper.
Ninafanyika mwabudu mwenye nguvu.
I am becoming a powerful keyboardist.
Ninafanyika mcheza kinanda mwenye nguvu kabisa.
I am becoming a powerful pastor."
Ninafanyika mchungaji mwenye nguvu.
And I say, "Hey, that is powerful."
Ninasema hiyo ni ya nguvu kabisa.
And then I ask you, how did you know?
Na kisha nakuuliza ya kwamba je, ulijuaje?
Unajua pastor, kitambo nilikuwa nachezanga tu normal songs. Siku hizi naweza cheza nini? Naweza cheza special songs. Say, hey, that is the Lord helping you to be more powerful? Okay.
Anasema je, hivyo ndivyo Bwana anakusaidia kuwa wa nguvu zaidi?
Development in skill
Kukua ni maarifa,
is not development in salvation.
sio kukua katika wokovu.
Just because now you can operate 3 laptops at the same time doesn't mean now you have grown in salvation.
Eti sasa kwa sababu unaweza kufanya kazi na tarakilishi tatu kwa mara moja haimaanishi kwamba umekomaa katika wokovu.
Just because I can preach with King James doesn't mean now I am a powerful pastor. No.
Eti sasa kwa sababu inaweza kuhubiri na tafsiri ya King James inamaanisha kwamba nimefanyika mchungaji mwenye nguvu? Hapana, hapana.
Hapana. He's saying, you want to tell me you are close to God?
Anasema unataka kuniambia kwamba wewe uko karibu kabisa na Mungu?
Show me the fruit.
Nionyeshe tunda.
Jesus said it.
Yesu alisema.
They said, "Lord, how will we know the false prophets?"
Walisema, Bwana, tutajuaje manabii wa uongo?
Did he say by their gift?
Je, alisema kwa karama zao?
He said, check the fruits.
Alisema ya kwamba yatazame matunda.
What does that tell you?
Je, hiyo yakwambia nini?
Being fake prophet.
Ya kwamba kuwa nabii wa uongo.
Okay. Let me try.
Wacha nijaribu.
Senior, you know there's a difference between fake and false.
Kuna unabii kati ya uongo na bandia.
Kuna tofauti.
Kuna utofauti kati ya uongo na bandia.
Bwana Yesu asifiwe. Are we still here? Do you know there is a difference between fake and false?
Je, unajua kwamba kuna utofauti kati ya bandia na uongo?
Fake, it means not true.
Bandia
It is so when you say fake prophet, that means that person is not a prophet.
inamaanisha ya kwamba sio kweli. Unaposema ya kwamba nabii wa uongo, nabii bandia, inamaanisha kwamba huyo si nabii kamwe.
Nabii bandia. But when we say false prophet,
Lakini unaposema ya kwamba nabii wa uongo, tunamaanisha
we mean that person is a prophet but is not a prophet from God.
ya kwamba huyo ni nabii lakini si nabii toka kwa Mungu.
Get the difference?
Shika huo utofauti.
Wapate utofauti? Wapate utofauti?
Huo utofauti.
So when the disciples were asking Christ, they did not ask about fake prophets. They asked about false prophets.
Hivyo basi wakati ambapo wanafunzi waliuliza kuhusu manabii, hawakuuliza kuhusu manabii wa uongo,
Because fake is easy to know.
kwa sababu ya uongo ni bandia ni rahisi sana kujua, kwa maana sasa unayo ile ya kweli, lakini ya uongo ni ngumu sana kufahamu.
Because you have the original. But false is very difficult to know. So that is why Jesus told them, check the fruits.
Hivyo basi ndio maana Yesu aliwaambia kwamba chunguza tunda.
What does that tell you?
Je, hiyo yakwambia nini?
You can fake a gift, but you cannot fake the fruit.
Unaweza kufanya bandia karama, lakini huwezi kufanya bandia tunda.
Unaweza tudanganya wewe ni powerful worshiper, tutakubali. Unaweza tudanganya wewe ni powerful preacher, tukubali. Powerful keyboardist, powerful translator, powerful whatever, tutakubali. Lakini anasema huwezi tudanganya kama uko na nini? Upendo inaonekana. You can lie about the gift, but you cannot lie about the fruit.
Unaweza kudanganya kuhusu karama, lakini kamwe huwezi kudanganya kuhusu tunda.
Do you see why Jesus based the test on the fruit, not the gift?
Je, unaona kwa nini Yesu aliwekeza jaribio lake kuhusu tunda si karama?
So Luke chapter 11, 42.
Hivyo basi kitabu cha Luka 11 mstari wa 42.
I will not do the other one. I will not do perception on the word. I will not do it. I don't have time. Perception on sin. I don't have time.
Sina wakati wa kuelezea kuhusu mtazamo juu ya dhambi.
Because that is a big one.
Hivyo kwa maana hiyo ni kubwa kabisa.
He says, 42.
Anasema mstari
Woe to the Pharisees, because you give God a tenth of your mint, rue, and all other kinds of garden herbs, but you neglect justice and the love of God. You should have practiced the latter without leaving the former undone.
anasema, lakini ole wenu Mafarisayo.
The book of Luke, chapter 11,
Kitabu ni Luka sura ya 11 mstari wa 42.
verses 42.
Mstari wa 42 anasema, ole wenu Mafarisayo,
King James.
kwa maana mnampa Mungu zaka na mnampa Mungu zaka na mnanaa.
Endelea tu.
Samahani. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa maana mnampa Mungu zaka za nanaa, mchicha na kila aina ya mboga, lakini mnapuuza haki na upendo wa Mungu. Iliwapasa kutoa matoleo hayo, wala msisahau kufanya haya mengine.
Do you see what he's saying there?
Je, unaona kile ambacho anasema pale?
He is saying the gifts are unacceptable without the fruit.
Anasema ya kwamba karama haziwezi kukubalika bila tunda.
The gift is not acceptable without what? The fruit.
Karama haziwezi kukubalika bila tunda.
Andika. The gift is not acceptable
Ya kwamba karama haikubaliki bila tunda.
without the fruit. So all the service you do that is based on gift, it is not acceptable
Hivyo basi huduma zote ambazo unafanya ambazo zimewekezwa kwenye karama basi hazikubaliki, ijapokuwa tu zimewekezwa kwenye tunda.
unless it is based on the fruit. So hapa mwisho ndakuuliza, why do you do the things you do in church?
Hivyo basi hapa mwisho nitakuuliza, kwa nini unafanya mambo ambayo unafanya kanisani?
Coming there.
Ninakuja hapo.
Number 4.
Mstari nambari ya 4, hiyo ambayo ni ya mwisho.
That is the last one. The last one on perception on the gifts and the fruit of the Spirit.
Ya mwisho kuhusu mtazamo wa karama za Roho Mtakatifu.
Perception lied to you.
Ya kwamba mtazamo utakudanganya
Gifts are a sign of being spirit filled.
ya kwamba karama ni ishara za kujazwa na Roho.
That's number 4.
Hiyo ni nambari ya 4.
Perception told you that gifts, somebody who has a gift, he is spirit filled.
Mtazamo ulikwambia ya kwamba karama, ya kwamba mtu aliye na karama amejazwa na Roho.
That is what perception told you.
Hicho ndicho mtazamo ilichokwambia.
It told you, ukiona mtu mwenye amejawa na the gift of the Spirit, huyo mtu ako na Roho Mtakatifu.
Ilikwambia ya kwamba ukimwona mtu ambaye amejazwa na karama za Roho Mtakatifu basi amejazwa na Roho Mtakatifu.
Acha niulize swali. Let's say it's your birthday, right?
Acha tuseme kana kwamba unasherehekea siku ya kuzaliwa kwako,
Si ndio? And then I give you something on your birthday.
na kisha
See? Ndio hii.
nikupe zawadi katika siku ya kuzaliwa kwako,
Si ndio? And then some few days later tukosane.
na kisha baada ya siku kadhaa tukosane.
Will I come for the gift?
Je, nitaikujia hiyo zawadi?
Si utabaki nayo? Na utakuwa unasema nani alikupatia? Hata kama sisi ni maadui, bado utasema ule pastor ndio alinipeanga hii zawadi, si ndio? That is the same thing with the gifts of the Spirit.
Hivyo ndivyo ilivyo katika kuhusu karama za Roho Mtakatifu.
At one point, you are so in love with the Holy Spirit.
Kwa wakati mmoja ulikuwa na upendo mwingi sana na Roho Mtakatifu.
You are connected with the Holy Spirit.
Ulikuwa umeunganishwa vyema kabisa na Roho Mtakatifu.
And at that point, He gave you a gift.
Na kwa wakati huo alikupa karama.
But now when you loved the gift more,
Lakini sasa wakati ambapo ulipenda karama zaidi, akaondoka.
He left. But He did not go with the gift.
Lakini hakuenda na karama.
So for you, if perception tells you that if you have a gift, you have the Holy Spirit, it is lying to you.
Hivyo kwako wewe, iwapo mtazamo unakwambia kwamba iwapo una karama basi unaye Roho Mtakatifu, basi inakudanganya.
Why?
Kwa nini?
Because he says, the calling and the gifts of God are without what?
Kwa sababu anasema
They are without repentance.
ya kwamba mwito na karama za Mungu hazina toba, kumaanisha kwamba haziwezi kurejelewa.
Meaning they are irrevocable. Once God has given you a gift, He cannot take it back.
Punde tu Mungu amekupa karama hawezi kuichukua tena.
Do you see the danger of a gift?
Je, unaona hatari ya karama?
The danger of perception.
Hatari ya mtazamo.
Because wewe unajiambia, as long as I can play the keyboard,
Kwa sababu wewe unajiambia ili mradi tunaweza kucheza kinanda, ili mradi tunaweza kufunza, ili mradi tunaweza kuabudu, ili mradi tunaweza kukalimani.
as long as I can teach, as long as I can worship, as long as I can translate, ni kwenda tu pale na kufinya finya tu vitu.
Ni kwenda tu pale na kufinyafinya tu vitu,
As long as I can do that na vyombo zinaimba,
ili mradi tunaweza kufanya hivyo na vyombo vinaimba, basi mimi niko sawa.
mimi niko sawa. But he's saying, hey, jichunge, kuna hatari hapo mbele.
Lakini anasema ya kwamba hey, jichunge sana, kuna hatari hapo mbele.
The Holy Spirit, He is not filled you because you have a gift.
Roho Mtakatifu
No.
hajakujaza kwa sababu unayo karama, hapana.
The Holy Spirit is in you when you have a fruit,
Roho Mtakatifu yuko ndani mwako wakati ambapo unalo tunda, sio karama.
not a gift. No.
Hapana.
Do you see the danger of perception?
Je, umeona hatari ya mtazamo?
We niambie, ni mara ngapi umejiambia nilifanya hii dhambi, si ndio? Alafu si unajua kale ka repentance kako? Oh yeah, I repent, Lord, forgive me. Alafu ukasema acha niende wapi? Niende church. Nikiworship na ikue powerful. Sema powerful. Najua nimesamehewa. Ni mara ngapi umejiambia hivyo? Baba anasema mara yote. Na hiyo ni ukweli. Si hivyo ndio unafanya kwa hii ministry. Unasema nikienda na ikue mbaya ndio nitajua sijafanya nini. So you are basing repentance on what? On your gifts.
Hivyo basi unaibainisha toba yako juu ya karama yako.
Na shetani ako na experience kukushinda.
Hiyo siku ndugu utacheza keyboard mpaka kila mtu anafanya, "Hey, you blessed my heart." Wewe unasema ile repentance ilifika. Ah, ile iliingia. Hiyo iliguza miguu ya Mungu hivi. Sasa hiyo shetani amekaa hivi anasema target acquired. Sasa nimekashika. Do you know the danger of that?
Je, unajua hatari ya hiyo?
He will make you dull to repentance.
Atakusababisha uwe,
Yes, he will give you false peace. In fact, that is the correct thing. He will give you false peace.
atakupa amani ya uongo.
Sasa wewe amani yako iko based on service. Sasa wewe ukikuja asubuhi, if you want to know, ukitaka kujua watu ni wakora, look at how they pray in the morning when they come here.
Ukitaka kujua watu ni wakora, tazama jinsi ambavyo wanaomba asubuhi.
Hapo ndio utajua watu ni wakora. Utajua watu ni wakora. Because everybody is like this. Si ndio?
Kwa maana kila mtu amelala hivi.
Oh, Father. Nilifanya nisamehe. Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Amen. Si ndio? Alafu ndio utaka kujua ni ukora, atasimama, si ndio? Alafu aambiwe songa kwa kiti ya mbele.
Hawezi soma.
Anafanya nini?
Anakuangalia.
Kati hapo hivi. Alafu ukimwangalia anaangalia kando. Ukiangalia side anaangalia side nyingine. Huyo ni mtu ametoka genuine repentance senior.
Huyo ni mtu ambaye ametoka kwenye toba ya halali.
No, ameingia ni genuine repentance. Ametuachia, ameachia ushers hapo makamasi na machozi wapanguze after service. Yeye ametubu. Wacha kupatia ushers kazi mingi ya kupanguza machozi yako hapa kila siku, na ni ukora unafanya tu hapo chini. Because the first sign of a repentant heart is what? Obedience.
Kwa maana ishara ya kwanza ya moyo ulio na toba ni utiifu.
Hapo najua nikisema mpige makofi nitapiga peke yangu, so usipige. Najua nimekukata proper. Bwana Yesu asifiwe. No, it's better I tell you the truth.
Afadhali nikwambie ukweli.
Kwa sababu utakuwa unashinda ukikuja hapa na ni perception inakusumbua. Eh? The most dangerous thing on a Christian life is perception.
Jambo la hatari kabisa juu ya maisha ya Mkristo ni mtazamo, ni hatari kabisa.
Dangerous. Kwa sababu I asked people in the fellowship the other day.
Kwa sababu niliwauliza watu kwenye ushirika,
Sahi manabii wa Bwana wakuje hapa na wakupoint waseme I have blessed you with eternity. You must enter. Mpaka wa mention jina yako yote. Mpaka ile ya tatu yenye tujuangi. Mention yote. I have blessed you with eternity. My daughter, you will enter the kingdom of God. Will you doubt? Hauta doubt.
je, utakuwa na shaka
Nasema hii kitu nimefanya nini? Nimeingia. Mimi niliambiwa personally. Wachana na hii yenu uliambiwa group. Mimi alinipoint hivi. Akasema ni wewe my son. Mpaka akaniita jina. Ukitaka kujua utaingia. When they blessed you like that, unasema oh my father, I receive with a lot of repentance.
wakati ambapo walikubariki
Alafu ukitoka hapo, ah bana mimi nilibarikiwa bana. Bado mnalia? Ah, mimi niko assured bana. Kwa sababu uliambiwa manabii wa Bwana wangekubariki, it is sealed.
kwa sababu uliambiwa ya kwamba manabii wa Bwana wakikubariki basi imetiwa muhuri, imefunikwa.
I came to tell you kuna mtu anaitwa Kain. Alipatiwa prophecy na Mungu mwenyewe. Mungu alikuwa amesimama mbele yake hivi. And you know what happened? The opposite of that prophecy.
Najua kilichotendeka ni kinyume cha huo unabii kwa sababu ya mtazamo.
Kwa sababu ya perception. Kwa sababu wewe manabii wa Bwana wakikwambia you must enter.
Hivyo basi wewe manabii wa Bwana wakikwambia kwamba lazima utaingia,
Sasa unaona dhambi zangu zote zimefanya nini? Zimesamehewa. Hakuna haja ya kufanya nini? Ya kutubu. Hujaifikiria hivyo after blessing ya HQ? Sema trillion. Hata ile dhambi nilifanyanga imefanya nini? Hii imesamehewa. Mimi niko sawa. I am good because masikio yako ilikuambia Mungu amenena baraka, hauhitaji kufanya nini? Kutubu. Inaitwa perception.
leta mtazamo.
And yet he's saying even the gift of prophecy,
Na ili hali anasema hata karama ya unabii
it is very small compared to love.
ni ndogo sana ukilinganisha na upendo.
All the gifts are nothing without what? The fruit.
Karama zote si kitu pasipo tunda,
They are nothing.
si kitu.
So don't tell me you're filled of the Holy Spirit because ukiimba watu wanaguzwa.
Hivi basi usiniambie kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu iwapo unaimba watu wanaguswa.
Labda tunaanguka kwa sababu bado viongozi hatujaweka kioo pale. Sasa joto inatuangusha. Wewe unasema ni ibada yako na ni joto tunaanguka huku ndani. At least tuanguke tupelekwe mbele penye kuna ka space tupumue. Na wewe umekazana tu hapo.
It was powerful. Did you see how the Lord touched people when I was worshiping?
Je, uliona jinsi ambavyo Bwana aliwagusa watu wakati ambapo nilikuwa nikiabudu?
Oh, okay. Umekuwa Lucifer kanisani.
Amekuwa Lucifer kanisani.
I will raise my throne.
Ya kwamba nitainua enzi yangu.
Vile nilikuwa naabudu. I will do what? I will ascend the stars of heaven. Umeanza kuongea kama nani? Kama baba yako Lucifer. Lakini unaiongelea hivyo kwa nini? Perception. Macho yako ilikuambia, iliangalia hivyo ukasema si ni mimi. Sauti si ni yangu. Na si imetoka hivi yule akaanguka. Ni nini inakwambia hivyo? Wewe ni powerful, wacha bana mtu asikwambie. Ati anakuambia ukuje saa 2. Wewe hata ukienda saa 3, bora tu upewe hiyo microphone, hai ita flow. Si ndio? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni maji umeweka kwa tank kwako. Unafungulia tap ukijisikia. Lakini utakuja hapo utaabudu. Na by the way, we will tell you it is powerful.
Hata hivyo tutakwambia kwamba ni ya nguvu kabisa.
But what is the meaning of powerful?
Lakini je, maana ya yenye nguvu ni nini?
What is the meaning of being spirit filled?
Je, maana ya kujazwa na Roho Mtakatifu ni nini?
Tuongee tu ukweli, si ndio? Watu wangapi hapo wanaamini ndio ujazwe na Roho Mtakatifu lazima uanguke? Na usidanganye, ukidanganya Biblia inasema baba ya waongo ni nani? Ni nani? Saitani.
Hawatainua.
So tuseme tu ukweli. Si ndio basi? Ukweli. Wangapi wanaamini ndio ujazwe na Roho Mtakatifu lazima uanguke chini?
Hawezi inua. Bado ni perception ndio inawasumbua.
Yaani unataka kuniambia hii kanisa mzima mmeokoka saa hii?
Ni perception bado.
By the way ni perception, kwa sababu unasema ile ingine tuliinua akasema si ni wakora.
Bado ni perception.
Hakuna mtu hapa anaamini ukipokea Roho Mtakatifu lazima uanguke chini. Hakuna mwenye anaamini hivyo hapa.
Wanaamini wote. Wanaogopa kuinua mkono, si ni kweli?
Jose ameinua mkono, very powerful. Nyinyi wengine wote unataka kuniambia, say, and you see this thing I have seen. I have seen it.
Hili jambo nimeliona.
I have seen it somewhere.
Nimeliona mahali.
The bishop called people in front and praying for people.
Askofu aliwaita watu mbele akawaombea.
Mtu before afikiwe ako sawa. Askofu akifika tu hapo aweke mkono asikie tu, kwenda nani, wacha. Wacha kabisa. Stop lying to us.
Wacha kutudanganya.
Stop lying to us.
Wacha kutudanganya.
No, it's true.
Ni kweli kabisa.
Tuambiane tu kwa sababu unakuja uanguke hapo chini, ushers wakushikilie, usiturarulie decoration, alafu ukitoka hapo, wamama tubaki kwa mkutano, wewe na bagi yako. Kwani ulianguka chini ukabeba mapepo ama ulianguka chini ukaacha mapepo? Inaitwa nini? Perception.
Inaitwa mtazamo.
Aliambiwa ukiwekelea mkono lazima ufanye nini?
Uanguke.
Usipoanguka pepo yenye iko ndani yako ni strong. Perception.
Mtazamo.
Perception ilikuambia hivyo ya kwamba mimi ndio nijazwe na roho lazima nianguke. Ni sawa, we anguka, uko na Omo na sabuni nyumbani, utaenda ufanye nini? Enda kufua nguo. Lakini ile yenye iko ndani bado ilibaki wapi? Bado ilibaki wapi? Ndani. No. How many messages have you listened to?
Ni jumbe ngapi ambazo umezisikiliza?
Wachana na hizi za Senior Tony, wachana na za Overseer, wachana na za DMB, naongelea za Bwana. Umesikia ngapi? Umesikia mingi, si ndio? Unataka kuniambia hizo zote hakuna hata moja ilikuwa powerful ya kubadilisha kiburi yako? Kiburi tu. And I know nikisema kiburi, wewe unaona ni kitu kubwa sana. Si ndio? Do you know? Do you know?
Je, wajua?
Kiburi nikikwambia Joshua, toka hapo kuja ukae. Do you know kiburi itakwambia nini? Kiburi itakwambia bana, mimi si pastor. Mimi si pastor. Mbona kwani ananiona aje? Hiyo inaitwa kiburi. Inaitwa nini? Kiburi. Mimi si pastor. Mbona ananiambia nikae hapo? Kwani ananidharau hivyo? Inaitwa kiburi. Hivyo ndio kiburi itakwambia. Unajua mnafikirianga kiburi ni mtu kutembea hivi. Hapana. Unaweza kuwa kiburi na una, lakini wewe ni nini? Kiburi. Kwa sababu kichwa yako ilikuambia pride. We will look at the day the Lord allows us to look at perception on sin and consequence.
Siku ambayo Bwana ataturuhusu tukatazama mtazamo juu ya dhambi na madhara yake.
Kwa sababu si wewe unasemanga temptation ndio inaletanga dhambi, si ndio? Hapana, si tuongee tu. Wangapi wanasema temptation ndio inaleta dhambi?
Wangapi wanasema kwamba majaribio ndio ambayo yanaleta dhambi?
Hey. Okay, hamtaki kuinua mkono. Wenye wanasema temptation inaleta dhambi, dhambi inaleta, temptation inaleta dhambi. Piga makofi basi ndio nijue. Okay, mnataka nini basi? Mtaki kuinua mkono, mtaki kupiga makofi, mnataka aje?
Ni kweli.
Nani anasema temptation inaleta dhambi? Niliwaambia mimi ni mwalimu. Hey, hakuna mikono.
Eh, inaleta.
Oh, okay.
Eh.
At least kuna wawili.
Eh.
Nyinyi wengine mnasema aje? Dhambi inaletwa na nini? Inakujanga na pepo kutoka ushago. The Bible says it is what is inside a man that does what?
Biblia inasema
Defiles the person.
ni kile kilicho ndani ya mwanadamu ambacho kinachomnajisi.
So, when we look at perception and sin,
Hivyo basi tutakapoangazia mtazamo juu ya dhambi,
nitakwambia temptation only exposed what was already inside.
nitakwambia ya kwamba majaribu yaliweka wazi yale tayari yalikuweko ndani.
Wasikia mtu anasema, na mimi pia nilikuwa, sikia mtu anasema siwezi panda hizi magari za tu tu tu. Inafanya nini? Inani defile. Hapana dada, defilement iko wapi?
Ndani yako.
Iko wapi? Si unasikizanga worship wiki mzima na bado unasengenya. Kama shida ni music, mbona worship haijatoa masengenyo kwako? Mbona mnaangalia pastor hivyo? Ama pastor amedanganya? Temptation does not bring sin. Temptation exposes.
Majaribu hayaleti dhambi bali yaweka wazi dhambi.
I will also tell you, perception will tell you
Pia nitawaambia ya kwamba mtazamo itakwambia
small sin is not noticeable.
ya kwamba dhambi kidogo kidogo haijulikani, haifahamiwi.
Si mnajua small sins? Wacha hata hii wiki, wacha hii wiki, hata leo asubuhi, si kuna ile dhambi ndogo umefanya? Ukijiambia hii Mungu hata, you know. And the Bible says the wages of sin is what? Did he say big sin?
Na Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Alisema mshahara wa dhambi kubwa ni mauti.
Je, alisema dhambi kubwa?
Alisema hivyo. Alisema bora tu ni dhambi inaleta nini? And then I will also tell you, I'm finishing.
Na kisha pia nitawaambia
Perception will tell you that God forgets sin.
ya kwamba mtazamo utakwambia kwamba Mungu husahau dhambi.
Or it will tell you it gets better with time.
Ama itakwambia kwamba itakuwa bora kwa wakati.
Hiyo hasira yako. Hiyo hasira yako. Hiyo kiburi yako ama hiyo whatever it is you came with from the other life.
Chochote kile ambacho ulikuja nacho toka kwa maisha hayo mengine ulikuwa nayo.
Unajipeanga excuse gani ikifanyika?
Unajipa kijisababu kipi ambacho ni wakati ambapo inatendeka?
You know, God is still working on.
Unajua Mungu angali anaitendea kazi.
Si unasemanga hivyo?
Work in progress.
I am a work in progress. Lakini mimi nikisoma Biblia inaniambia he who is in Christ has become what? A new creation. Sasa new creation inafanya nini na vitu vya old creation?
Biblia inasema ya kwamba yeye aliye ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya.
Alafu anasema you are, unainuanga mkono unasema I am now what? Mbona muongee?
Born again.
I am now born. Mtoto amezaliwa juzi tayari, amezaliwa leo but tayari ashamea meno, ameanza kuuma watu. Aje tena huyu ni mtoto aina gani? Ni alien, ni hybrid ya binadamu na alien ama nini? Because how is it you are a newborn na uko na tabia ya mzee?
Kwa sababu haiwezekanaje kwamba wewe ni mzaliwa mpya tu lakini bado ungali na tabia ya mzee.
Ati mtoto wa mwezi moja. How many months is it now from Menengai? Is it 3? Si ndio? So mtoto wa miezi ngapi? Miezi ngapi? 3. Ati zako na hasira. Mtoto wa miezi 3. Nani alifunza hii hasira? Si umezaliwa tu juzi. Inaitwa perception and what? Perception on sin and consequence.
Inaitwa mtazamo juu ya dhambi na madhara yake.
And then on that day I will tell you,
Na kisha katika hiyo siku nitawaambia
perception tells you
ya kwamba mtazamo utakwambia
that repented sin
ya kwamba dhambi zilizotubiwa hazina madhara.
has no consequences. Na hiyo ndio mbaya zaidi kwa hii ministry. Hiyo ndio mbaya sana.
Na hiyo ndio iliyo mbaya zaidi kwa hii huduma.
Si wewe unajuanga ukishatubu dhambi imeisha hivyo, hakuna kitu itakufanyikia, si ndio? Si unasemanga hivyo?
Mm.
He went aborted a baby.
Ulienda na ukaavya mimba.
Ukakuja ukatoa public confession, I repent, niliabort. You expect after that there are no what? There are no consequences, si ndio?
Unatarajia kwamba baada ya hayo hakuna madhara yoyote.
There are some sins when you touch, They must leave a scar. Must.
Kuna baadhi ya dhambi ambazo ukiguza tu hivi lazima ziache alama.
But perception will tell you, as long as you repent of sin, Mungu atafanya nini? Ataosha.
Lakini mtazamo utakwambia kwamba ili mradi tu umetubia hiyo dhambi, Mungu ataosha.
Ni kweli. Ni kweli Mungu ataosha dhambi, but consequences will do what? Will come.
Ni kweli Mungu ataosha hiyo dhambi, lakini madhara yake yatakuja.
Paul anasema rebuke them publicly to do what? To warn others.
Ya kwamba anasema ya kwamba wakemee hadharani kuwaonya wengine,
So Mungu atakukemea hadharani ndio wengine wakuwe nini? Wakuwe warned. Because you cannot keep on playing this game of sin, repentance, sin, repentance.
kwa sababu
No, God has to put a stop like this.
huwezi kuendelea kutenda dhambi na kutubu, kutenda dhambi na kutubu. Bwana lazima aweke alama ya kukomesha namna hii, lazima asimamishe, aseme hapana.
Lazima atasimamisha. Aseme no. And then perception will tell you, when the Bible says work on your salvation,
Na kisha mtazamo utakwambia wakati ambapo Biblia inasema ya kwamba fanyia kazi wokovu wako, inamaanisha
it means you are dealing with the sin you used to have. That is what perception will tell you.
unashughulikia dhambi ambazo ulikuwa ukitenda. Hivyo ndivyo mtazamo itakwambia.
Si wewe unasemanga working on my salvation means kama nilikuwa na hasira nafanya nini? Napunguza, si ndio? No, working on your salvation means growing the fruit of the Spirit.
Kufanyia kazi wokovu wako inamaanisha ya kwamba kukuza tunda la Roho Mtakatifu.
Si ati napunguza hasira, hapana. Ninafanya nini? Naongeza patience.
Ninaongeza uvumilivu, si kupunguza hasira.
Ai. Okay, I don't think you people will ever want me to preach here again. The things I've said today.
Mambo ambayo nimesema leo, mtazamo.
Perception. So my question is this now.
Hivyo basi swali langu ni hili sasa, nimemalizia.
I have finished. My question is this.
Swali langu ni hili:
Member of the Ministry of Repentance and Holiness,
washirika wa huduma ya toba na utakatifu,
the daughter of the mega prophets,
binti wa manabii kuu sana wa Bwana, mwana wa manabii wakuu sana wa Bwana,
the son of the mega prophets, how much has perception lied to you until today?
je, mtazamo umekudanganya kiasi gani hadi siku ya leo?
Mtu wa Menengai,
Mtu wa Menengai,
mtu wa cripple has walked.
mtu wa kiwete ametembea.
How much of your salvation is based on how you feel?
Wokovu wako umewekezwa kiasi gani kulingana na vile ambavyo unahisi?
How much of your salvation is based on what you see?
Wokovu wako umewekezwa kiasi gani kuzingatia na yale ambayo unaona?
How much of your salvation is based on what you hear?
Je, wokovu wako umewekezwa kiasi gani kuzingatia yale ambayo unayasikia?
How much have you used your senses to interpret God?
Je, umetumia hisia zako kwa kiwango kipi kumtafsiri Mungu?
Because there is a danger.
Kwa sababu kunayo hatari.
On that day, he will say, I don't know you.
Katika hiyo siku atasema sikujui.
If the rapture happens in church, you will remain in that seat.
Iwapo unyakuzi utatendeka kanisani, utasalia katika hicho kiti.
You heard the mega prophets.
Uliwasikia manabii wakuu sana wa Bwana.
On one of the occasions they came to us.
Katika mojawapo ya matukio walikuja kwetu na walisema kwamba walikuwa kwenye mkutano na unyakuzi ulitendeka kwenye mkutano na watu wengi walisalia kabisa kwenye huo mkutano.
And they said they were in a meeting. And the rapture happened in the meeting. And many people were left in the meeting. Lakini wewe perception inakuambia ukikuwa Menengai rapture ifanyike utafanya nini? Utaenda.
Lakini wewe mtazamo unakwambia kwamba ukiwa Menengai na unyakuzi utendeke basi utaenda.
How much have you been lied to by your senses?
Je, umedanganywa kiasi gani na hisia zako?
How much time of God you have wasted because of your perception?
Ni muda kiasi gani wa Mungu ambao umepoteza kwa sababu ya udanganyifu ya mtazamo wako?
To you, sleeping in church is normal.
Kwako wewe kulala kanisani ni kawaida tu.
Coming late is understandable. I have a reason.
Kuja umechelewa kanisani inaeleweka, ninayo sababu.
Leaving church early, I have a reason.
Kuondoka kanisani mapema, hapana, nina sababu.
Perception has told you, if there is a reason why you are doing sin, then that is not sin.
Mtazamo umekwambia iwapo basi kunayo sababu ambayo unafanya hiyo dhambi, basi hiyo si dhambi.
Ati sasa ningefanya aje?
Eti sasa ningefanya nini?
Unajua alikuwa amenisukuma sana, ningefanya aje? When Potiphar pushed Joseph, what did he do? What did he do?
Alifanya nini?
When King Nebuchadnezzar pushed the three Hebrew boys, what did they do?
Wakati mfalme Nebukadneza alipowasukuma wale Waebrania wa vijana watatu, walifanya nini?
Who told you because you have a reason, then God will not judge you?
Basi ni nani ama ni nini kilichokwambia kwamba iwapo unayo sababu basi Mungu atakuhukumu?
And he says, if you know what you are supposed to do and you don't do,
Na anasema iwapo unajua kile ambacho unapaswa kufanya na usifanye, Utawachwa hapo.
Utawachwa kwa sababu ya perception.
Utawachwa kwa sababu ya mtazamo.
As we are standing up on our feet.
Tukiwa tungali wakati ambapo tunasimama kwenye miguu yetu.
Perception will leave you at the door.
Mtazamo utakuacha kwenye mlango.
And he will ask, "Didn't I do miracles in your name?"
Na utauliza, Je, sikufanya miujiza kwa jina lako?
Lord, I am the one that stood with Kamulu when everybody left.
Ya kwamba Bwana, kwamba ni mimi ambaye nilisimama na Kamulu wakati ambapo kila mtu aliondoka.
Lord, crusade mimi ndio nilisimama nayo.
Bwana, mkutano wa hadhara ni mimi ambaye nilisimama nao.
Hata mtu mmoja akaokoka.
Hata mtu mmoja akaokoka.
But he will say, it is based on your perception, not the judgment of God.
Lakini atasema ya kwamba imezingatia mtazamo wako, si hukumu ya Mungu.
Not the judgment of God.
Sio hukumu ya Mungu.
It is based on what you see.
Imezingatia kile ambacho unaona.
How many times have your eyes lied to you?
Ni mara ngapi ambapo macho yako yamekudanganya?
How many times?
Mara ngapi?
You look at the watch and you say, ameenda sana.
Unatazama sana kusema ya kwamba ameenda sana.
Your eyes told you, ameenda sana.
Macho yako yalikwambia ameenda sana.
And you feel you have a reason to leave church when the message is going on.
Na unahisi kana kwamba unayo sababu ya kuondoka kanisani wakati ambapo ujumbe ungali unaendelea.
You look at your watch in the morning and you say, ah, watasema tu vile wanasemanga.
Unatazama saa yako asubuhi. Unasema watasema tu vile ambavyo wanasemanga.
Ni sawa.
Ni sawa.
Siku inakuja.
Siku inakuja.
How will that day find you?
Je, hiyo siku itakukuta vipi?
How will it find you?
Je, itakukutaje?
I don't know about you.
Sijui kuhusu wewe mimi.
I don't know what the Lord has told you today.
Mimi sijui kile ambacho Bwana amekwambia kuhusu siku ya leo.
But if there is somebody that is saying, Pastor, I have realized my problem is perception.
Lakini iwapo kuna mtu ambaye anasema ya kwamba mchungaji, nimegundua ya kwamba shida yangu ni mtazamo.
I have realized, no, I want to change.
Nimegundua ya kwamba Bwana anahitaji kubadilika.
No, enough is enough now.
Ya kwamba imetosha, imetosha sasa.
You are saying, Pastor, what I have heard today, no, I need to make changes.
Unasema mchungaji, yale ambayo nimesikia leo, hapana, nahitaji kufanya mabadiliko.
I need to change something.
Nahitaji nibadilishe jambo.
In the next 2 minutes, run here.
Katika dakika 2 zijazo, kimbia hapa.
Run here to the altar, we pray.
Kimbia hapa kwenye madhabahu tupate kuomba.
Only 2 minutes. You run here, we pray.
Dakika 2 tu, kimbia hapa tuombe.
You are saying, Pastor, I have discovered my eyes are the problem.
Unasema mchungaji, nimegundua kwamba macho yangu ndiyo shida.
Run here, we pray.
Kimbia hapa tuombe.
I know the keyboardists in this house are sensitive. They're already on the keyboard. There are things I don't need to say. If you are there, I am waiting to pray with you here.
Iwapo uko pale, ninangoja tukaombe pamoja nawe hapa.
Our blessed overseer will pray with you.
Mwangalizi Barikiwa ataomba nawe.
Come cry to the Lord at the altar.
Njoo ukamlilie Bwana hapa kwenye madhabahu.
I just need the background. If you are there, you are saying, no, what I have heard today, I need a change.
Iwapo uko pale, unasema hapana, yale ambayo nimeyasikia leo, hapana, nahitaji kubadilika.
Run here.
Kimbia hapa, hatuna wakati kabisa.
We don't have time. So if you are coming here, come.
Iwapo unakuja hapa, njoo tuombe pamoja.
We pray together. I am waiting.
Ninangojea,
I am waiting for you.
ninakungojea wewe.
You are saying, no, my problem is my eyes.
Unasema hapana, shida yangu ni macho yangu.
No, my ears have lied to me for a